Karibu msikilizaji katika simulizi yetu iitwayo Agano la Matayo, tukiwa tupo msimu wa pili sehemu ya 17. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 16 pale ambapo Matayo Mulumba alikuwa ameitwa Ikulu kwa rais. Naomba nitumie nafasi hii kukaribisha rasmi kuenea. Karibu sana jinsi uko nyumbani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipokea na kwa kila kitu mlichonipatia. Tunakushukuru pia kwa kukubali kufanya kazi na sisi. Asante sana kwa taarifa mbalimbali za muhimu ambazo umetupatia. Endelea kufanya nasi kazi na kuhakikisha tutaendelea kuwa na wewe na kurejesha kila kitu tulichokipoteza nchini Tanzania. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kabla ya vurugu kutokea, kuna swala lilikuwa limefika kwetu kuhusiana na mazungumzo kati ya Tanzania na Uganda pamoja na ujumbe kutoka China. Kuna maelekezo yalikuwa yamepewa namna ya kushughulikia swala hili. Ndio Mheshimiwa Rais, nilipewa maelekezo ya kuua ujumbe kutoka China. Mheshimiwa Rais, nilijitahidi sana, lakini kwa bahati mbaya mpango leo kufanikiwa. Muda wa maandalizi ulikuwa ni mfupi sana. Watu niliokuwa nimetegemea walikuwa wanahitaji muda wa kutosha kujiandaa, lakini kwa muda ule mfupi walishindwa. Sawa. Asante kwa kujitahidi kutusaidia. Tunahitaji sana bomba lile la mafuta lipite nchini kwetu, na ndio maana tunafanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha bomba lile linapita nchini kwetu, kwani lina manufaa makubwa sana. Tutaendelea na jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanikisha hilo. Tutalizungumza hilo kwa wakati mwingine. Leo nimekuita kwa jambo jingine. Kabla sijasema ni jambo gani, nataka kujua, je, kuna taarifa yoyote ile ambayo umeipata kutoka Tanzania? Na bado sijapata taarifa nyingine kutoka kwa vyanzo vyangu. Nikipata chochote kile nitawajulisha mara moja. Kwanza sasa hivi ukiwa na taarifa yoyote ile ufikishe moja kwa moja kwangu. Usimpe mkurugenzi wala mtu mwingine yote ule. Nitakupa namba yangu ya simu ambayo utakuwa unatumia kuwasiliana nami moja kwa moja. Sawa Mheshimiwa Rais. Vizuri, nimekuita hapa, ninahitaji msaada wako wa haraka sana, alisema rais na kunyamaza. Umewahi kumsikia mtu anaitwa Ravindra Kamlani? Ravindra Kamlani ninayemfahamu ni yule mfanyabiashara mkubwa hapa Afrika Mashariki. Huyo yule jamaa ni rafiki yangu sana. Jambo ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba utajiri wa Ravindra sio wake peke yake. Kuna watu wengine ambao wamewekeza fedha zao katika miradi yake. Mmoja wa watu hao ni mimi. Kwa rais haimaanishi kwamba hauhitaji fedha. Kuna maisha nje ya urais, hivyo hata mimi ninahitaji fedha na ndio maana namtumia Ravindra kuweza kufanya biashara. Ninafanya hivyo kwa siri. Jamaa amekuwa akiandamwa sana na msururu wa kashfa za ufisadi, lakini ninakuhakikishia kwamba yote mnayoyasikia kuhusu Yesu ya kweli. Ni hujuma tu, ni vita ya kibiashara. Wewe ni mfanyabiashara pia unafahamu vita ya kibiashara jinsi ilivyo. Nafahamu Mheshimiwa Rais. Kwa Ravindra anapigwa vita sana kutokana na vitisho mbalimbali anavyovipata kuhusu maisha yake na familia yake. Nimelazimika kuweza kumpatia ulinzi ili awe salama. Nyumba yake ya hapa Nabuli ina ulinzi mkali sana. Nilizungumza naye jana alasiri, akaniambia kuwa usiku wa jana angeondoka kuelekea Dubai. Muda mfupi uliopita nimepokea taarifa kwamba Ravindra amekamatwa yuko nchini Tanzania. Hili limenishtua sana kwa sababu Ravindra hakuwa na mpango wa kuelekea Tanzania na wala ndege aliyokuwa ametarajia kuipanda haikuwa inakwenda Tanzania. Amefikaje Tanzania? Hilo ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza sana. Sina mashaka na chanzo cha taarifa hiyo, lakini hata hivyo natakiwa kujua zaidi. Hii ndio maana nimekuita hapa ili uweze kunisaidia katika swala hilo. Nataka unisaidie kuchunguza jambo hili na kupata taarifa sahihi. Nataka kujua kama kweli Ravindra amekamatwa na yuko Tanzania. Nataka kujua namna ilivyokuwa ameweza kukamatwa licha ya ulinzi alionao. Sina mwingine wa kuweza kunisaidia kupata taarifa hizo zaidi yako. Na kuomba utumie kila uwezo ulionao ili uweze kupata hiyo taarifa. Ni muhimu sana. Sawa Mheshimiwa Rais, nitalifanyia kazi swala hilo na kupata majibu sahihi. Majibu nayahitaji kwa haraka zaidi. Nataka hadi kufikia jioni ya leo niwe nimeshajua kila kitu. Ni muhimu sana kwangu. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais, nitalishughulikia swala hilo na kabla ya jioni ya leo nitakuwa nimeshapata hizo taarifa. Ninashukuru sana. Ukipata chochote kile wasiliana nami moja kwa moja. Sawa Mheshimiwa Rais. Twende katika jambo la pili, alisema rais na kunyamaza kidogo. Jiji la Nabuli limekumbwa na vurugu kubwa sana siku ya jana zilizosababishwa na makundi ya vijana mashabiki wa mwanamuziki Peter Rwambasi ambaye aliuawa na watu wasiojulikana. Taarifa zinaonyesha kwamba naibu mkurugenzi wa idara ya ujasusi Bwana Jason anahusika na mauaji hayo.
Inasemekana huyo Peter alikuwa ni na mahusiano ya siri na hawara wa Jason, na baada ya Jason kugundua alikasirika na kutengeneza mpango wa kumuua Peter. Hadi sasa hivi Jason ndiye mshukiwa pekee wa kutokea mauaji hayo. Jason alikimbia na hajulikaniki alipo hadi hivi sasa. Mtu wa mwisho kuzungumza naye kabla hajatoweka alikuwa ni mkurugenzi mkuu Dr. Maximus. Baada ya hapo Jason alitoweka. Tunashawishika kuamini kwamba Dr. Maximus anafahamu mahali aliko Jason. Juhudi za kumshawishi aseme mahala alipo hazijazaa matunda. Amegoma kabisa kusema chochote kile. Amehojiwa hadi na polisi lakini amegoma kusema mahali alipo Jason. Kwa hiyo nimeamua kufanya maamuzi magumu. Nataka nikukabidhi wewe hili jambo. Nataka ufanye kila kitu unaloweza kukifanya ili Dr. Maximus aseme ukweli. Sijali chochote kile kitakachokuwa kimetokea, ninachohitaji mimi ni kupata ukweli tu mahali alipo Jason. Dr. Maximus ni rafiki yangu na vile vile ni kiongozi wa idara nyeti, lakini sijali urafiki au nafasi yake. Nataka aseme ukweli maana alipo Jason. Matayo, nataka uondoe huruma katika hili swala. Vaa ukatili, tumia kila aina ya mateso hadi aseme ukweli. Ya Mheshimiwa Rais, ninaweza kufanya hivyo, lakini baada ya tukio hilo nitakuwa nimeharibu mahusiano yangu na mkurugenzi. Vile vile atajua kwamba maelekezo ya kumfanyia vile yametoka kwa sikuwa nimemaliza bado. Rais alimkatisha Matayo. Baada ya kumaliza kumhoji hatabaki hai. Nataka uawe. Matayo na rais wakatazamana. Nataka uawe. Katika ile nyumba uliopewa niliambiwa kuna handaki kubwa. Nataka shimo likachimbwe katika hilo handaki na mwili wake ukatupe humo. Nataka naye pia atoweke kama alivyotoweka Jason, na mtu yeyote asijue mahali alipo. Matayo alimtizama kwa umakini alafu akauliza, vipi kama akionyesha mahali alipo Jason? Hata kama akionyesha mahali alipo Jason, muondoe pia. Simuhitaji tena. Sipendi kufanya kazi na watu wasio kwa kweli. Nilimwamini sana Dr. Maximus, lakini kwa hili alilolifanya simuamini tena. Mheshimiwa Rais, nimekuelewa na kuahidi swala hilo ninaweza kulitekeleza. Hata hivyo tunahitaji kutengeneza mazingira ambayo yataniwezesha mimi kumpata Dr. Maximus bila mtu yote kujua, ili pale watakapoanza kumtafuta kusiwe na tatizo kwa upande wangu. Unashauri tufanye nini? Wewe ni mbobezi zaidi katika haya mambo zaidi yangu mimi. Utamuita mkurugenzi na kuzungumza naye, utamwambia kwamba Jason amekupigia simu na amekuomba msaada, hivyo umeamua kumsaidia. Matayo alikuwa amempa rais mpango na jinsi ya kuweza kumchukua Dr. Maximus bila mtu yote kuwa na mashaka. Walikuwa wamejadiliana kuhusu mpango ule, wakaelewana. Matayo, nashukuru sana kwa kukubali kunisaidia katika swala hili muhimu. Naomba sasa nimwite Dr. Maximus ili tuzungumze naye kuhusiana na hili swala. Rais alikuwa amefungua mlango akampa maelekezo mmoja kati ya wasaidizi wake kwenda kumwita Dr. Maximus. Baada ya dakika chache Dr. Maximus alikuwa amefika. Dr. Maximus, kuna dharura imejitokeza ambayo tunahitaji kuishughulikia kwa haraka haraka sana. Dharura gani tena Mheshimiwa Rais? Wakati nikizungumza na Matayo hapa, nimepigiwa simu na aliyepiga simu ni Jason. Jason? Dr. Maximus alikuwa ameshangaa sana. Ndio, amenipigia simu na hata mimi nimeshtuka sana. Mheshimiwa Rais, una uhakika ni yeye kweli ambaye amekupigia simu? Ni yeye, sauti yake naifahamu vizuri. Ameniambia anahitaji msaada. Dr. Maximus, Jason ni mwenzetu, hivyo tunahitaji kumsaidia. Pamoja na aliyoyafanya, lakini hatuwezi kumwacha mwenzetu hivi hivi, lazima tu tumsaidie. Nimezungumza na Matayo hapa, amekubali kushirikiana na sisi katika kumsaidia Jason. Amesema anaweza kumsaidia Jason kujificha nchini Tanzania. Kwa hiyo basi jambo la kwanza ni kumuondoa mahali alipojificha ambako anadai kwamba sio salama, kwani anahisi kwamba amekwisha gundulika. Hivyo anataka kuondoka mara hapo mara moja. Baada ya kumuondoa hapo, tutampeleka mahali salama ambako hatuwezi kugundulika. Wakati wa mipango ya kumuondoa kumpeleka Tanzania itakuwa inaendelea. Matayo ametoa ushauri namna jinsi ya kuweza kumchukua Jason. Matayo, hebu muelezee mkurugenzi kuhusu namna jinsi mtakavyoweza kumchukua Jason, alisema rais. Baada ya kuondoka hapa mtanirudisha nyumbani ili nikachukue gari. Wewe utakapoondoka pale nyumbani kwangu utakwenda Nasrat Hotel. Utawataka dereva na mlinzi wako muingie mpate chakula. Wakati mkiendelea kupata chakula utaondoka kama vile unakwenda tu mali watu. Utatokea mlango mwingine na utachukua taxi na kuondoka pale hotelini. Utakwenda moja kwa moja Nabani Shopping Mall. Mimi nitakuwa na gari na kusubiria katika maegesho. Utashukia nje ya geti alafu utaingia ndani kwa mguu. Ukiingia getini nitakuona na kupigia honi. Ukisikia honi geuka, nitawasha taa kubwa na kuizima.
Humo ndimo nataka mkuwepo. Tutakwenda kumchukua Jason na kumpeleka sehemu salama. Najua mlinzi wako atakaweza kutafuta. Hivyo utamtumia ujumbe kumwelekeza kwamba wenyewe waendelee tu kukusubiria. Umeelewa mkurugenzi? Rais aliuliza. Nimeelewa Mheshimiwa Rais. Basi nendeni mkatelekeze jambo hilo mara moja. Baada ya kumpata Jason, utamuongoza Matayo kuweza kuelekea katika moja kati ya nyumba salama atakuwa amechagua kumhifadhi Jason. Majadiliano mafupi yalifanyika, alafu Matayo na Dr. Maximus akawa ameagana na rais akawa ameingia katika gari na kuondoka. Katika safari ya kurudi hawakuzungumza chochote kile kuhusiana na ule mpango. Matayo alifikishwa nyumbani, wakaagana, mkurugenzi akawa ameondoka. Matayo aliingia ofisini akawajulisha Gosugosu na Ruby kile ambacho alichoelekezwa na rais kukifanya. Gosugosu, tunakwenda kumchukua mkurugenzi na kumleta hapa. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Matayo na Gosugosu walikuwa wameingia katika gari wakaondoka kuelekea mahali walikopanga kukutana na mkurugenzi. Basi bwana, twende upande mwingine wa simulizi, na hapa ni Nabam Shopping Mall. Ni jengo refu lenye maduka mengi ya nguo, hivyo watu wengi hufika hapo kujipatia mavazi. Matayo na Gosugosu walikuwa wamefika mahali hapo na kuelekea moja kwa moja katika maegesho ya magari. Au kushuka garini, hakuna hata mtu aliyekuwa amewajali. Kila mtu mahali pale alikuwa na hamsini zake. Macho alikuwa ameelekeza katika geti la kuingilia, wakifuatilia kila gari lilokuwa linaingia. Dakika 50 toka wafike pale katika geti kuu, alionekana mkurugenzi Dr. Maximus akiwa anashuka katika taksi. Alivuka geti akaelekea eneo la maegesho. Matayo alio katika usukani alikuwa amepiga honi na kuwasha taa kubwa na kuzima mara moja. Dr. Maximus alikuwa amejua tayari alikwishaonekana. Moja kwa moja alikuwa amefuata ile gari lilikuwa limewasha taa. Mlango ulifunguliwa akaingia. Karibu mkurugenzi, alisema Matayo. Mkurugenzi alikuwa ameingia garini akawa amefunga mlango na gari likaondoka mara moja. Mkurugenzi, huyu ni mmoja kati ya ndugu zangu. Nimemchukua ili atusaidie, alisema Matayo huku akiwa anaondoa gari. Hakuna tatizo Matayo. Umejiridhisha hakuna mtu ambaye alikuwa anakufuatilia? Hakuna. Nimechukua kila aina ya tahadhari. Sawa. Waliingia katika barabara kubwa. Nilishtuka sana rais aliponiambia kwamba amepigiwa simu na Jason, aliongea mkurugenzi. Na wakati maongezi akiwa amekolea, kulitokea kitu ambacho mkurugenzi hakuwa amekitarajia. Papi Gosugosu aliyekuwa ameketi kiti cha katikati na mkurugenzi aligeuka kwa kasi ya radi akawa amemvuta mkurugenzi na kumtandika kichwa kizito kilichofanya Dr. Maximus aone kiza cha ghafla. Kabla hajakaa sawa, alimtandika pigo jingine. Dr. Maximus akapoteza fahamu. It is done, alimwambia Matayo. Good. Sasa mfunge pingo, mvalishe mfuko kichwani, tunakwenda naye nyumbani. Basi bwana Dr. Maximus alishushwa garini baada ya akina Matayo kufika katika makazi yao. Gosugosu alimweka begani wakawa wameingia ndani. Matayo akamwelekeza Gosugosu kumpeleka mkurugenzi katika chumba alimokuwa amefungwa Lavindra. Baada ya kumfunga, mchukue Jason mlete tuzungumze naye wakati tunasubiria huyu jamaa arejee na fahamu. Matayo ameelezea, halafu akaelekea ofisini aliko Ruby. Tumempata, alisema Matayo kwa anampatia Ruby kalamu. Video ya maongezi yote imo katika hiyo kalamu. Rais hakujua kama alikuwa anarekodiwa. Aliona hii kalamu ya kawaida bila kujua ni kifaa cha kurekodia. Alikuwa amesema Matayo. Ruby alichomeka ile kalamu katika kompyuta yake na kupakua faili ambalo lilikuwa liko ndani ya ile kalamu. Walitazama rekodi ile. Matayo, nimeogopa wanasiasa. Siamini namna jinsi rais alivyoweza kumgeuka mkurugenzi na kufikia hatua kuelekeza kwamba uawe, Ruby alisema. Rais hivi sasa yupo katika shinikizo kubwa sana la Clara. Kapewa maelekezo hadi jioni ya leo Jason amepatikana. Hana akiwa kumpata Jason hadi kufikia hiyo jioni. Kwa hiyo kutoweka kwa mtu anayedaiwa kujua mahali alipo Jason ndio salama yake. Yaani hawa jamaa kutoa uhai wa mtu ni rahisi sana. Anatoa tu maelekezo fulani aondoke na anaondoka. Umefanikiwa kupata chochote kile kuhusu Clara? Ndio. Kwanza ile simu yake baada ya kuwasiliana na rais imezimwa. Nilirudia kuisikiliza tena ile rekodi kwa umakini sana, nikagundua kitu. Ile sauti ya mtu ambaye alikuwa amejiita Madam Clara sio sauti yake halisi. Kuna kifaa alikuwa amekichomeka katika simu yake ambacho kinaweza kubadili sauti ya mtu ili asiweze kutambuliwa.
Baada ya kugundua hilo, nilikuwa nimefanya kazi ya kuichambua ile sauti na kuondoa kile kifaa ili kupata sauti halisi. Haya ndio majibu niliyopata, alisema Ruby na kucheza rekodi. Mataka amebaki na mshangao. Mbona sauti ya mwanaume? Aliyepiga ile simu ni mwanaume, sio mwanamke. Ilisikika sauti ya mwanamke kutokana na kifaa kilichokuwa kimechomekwa katika simu yake ambacho alikuwa ameweza kubadilisha sauti yake alivyokuwa anataka. Sikutegemea hili. Na teknolojia inazidi kuja na mambo mengi. Hiyo uliyosikia ndio sauti halisi ya mtu ambaye alikuwa amepiga simu. Kwa hiyo tulidanganywa. Madam Clara ni mwanaume. Nadhani anatumia utambulisho huo wa mwanamke ili kuzuia kujulikana. Inaonekana rais naye anamfahamu, ndio maana hakushtuka hata kidogo. Nimejaribu kuitafuta sauti hiyo katika hifadhi ya sauti ya idara ya ujasusi, lakini hakuna rekodi yote inayofanana na sauti hiyo. Nina hakika lazima atawasiliana tena na rais jioni ya leo. Atakapopiga tujitahidi kumjua kiundani zaidi. Mlango wa ofisi ulifunguliwa gusugusu na Jason akaingia. Mkurugenzi alifika hapa? Jason aliuliza akionekana kuwa na hofu. Jason, tumekuleta hapa kwa ajili ya swala jingine. Sikiliza hii sauti hapa. Umewahi kuisikia mahali? Aliuliza Matayo na kumtaka Ruby kucheza rekodi ile yenye sauti halisi ya mtu aliyekuwa amempigia simu rais. Jason akasikiliza kwa makini alafu akauliza, haya mazungumzo mbona ni yale ambayo nilitafsiri wakati ule, lakini tofauti ni sauti. Ile ilikuwa ni sauti ya mwanamke na hii hapa ni sauti ya mwanaume. Aliyempigia simu rais hakuwa mwanamke bali mwanaume, na hiyo iliyosikika hapo ndio sauti yake halisi. Umeitambua hiyo sauti? Jason aliomba kusikiliza tena ile sauti. Hapana, hii sauti nimeshindwa kuifahamu. Katika idara ya ujasusi tunahifadhi siri za sauti za kila mtu hapa nchini. Hifadhi hiyo ya siri kubwa inatusaidia kuweza kufanya utambuzi kwa njia ya sauti. Labda tujaribu hiyo njia. Tayari tumekwisha tumia hiyo njia, lakini hakuna majibu yote yale. Sauti hiyo haiko katika mfumo. Kwani mmewezaje kugundua ile sauti ni ya mwanaume? Jason aliuliza. Mambo ya teknolojia, Jason. Tuhame huko tuje katika swala jingine. Tumefanikiwa kumpata Profesa Damagi. Matata alisema. Mlimpata? Ndio. Tulikuwa naye hapa. Tumezungumza naye mengi. Amekiri kuwa anahusika na mradi wa utafiti wa na uzalishaji wa majani sumu. Ameelezea kila kitu kuhusiana na mradi huo. Ametueleza kwa kina kuhusiana na maabara iliyopo katika kisiwa cha Nwinga ambayo inatumiwa kwa utafiti mbalimbali. Mwisho amekubali kushirikiana na sisi katika kuyateketeza majani sumu yanayoendelea kumea kwa kasi kubwa katika hifadhi ya Serengeti na Ngorongoro. Atatusaidia kupata majani kinga ambayo tutakwenda kuyamaliza majani sumu. Kutokana na yale aliyokuwa ameyaeleza Profesa Damagi kuhusiana na tafiti zinazoendelea katika hiyo maabara, tumeamua kuiteketeza. Tumeamua kuiteketeza maabara hiyo baada ya kufanikiwa kupata majani kinga. Alinyamaza Matayo. Haitaishia kuteketeza maabara peke yake, bali kila kinachofanyika katika hicho kisiwa. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika kisiwa kile. Watu mbalimbali wamefungwa katika kisiwa hicho, watu wanateswa na watu wanateseka na kuuawa na mambo mengine mengi tu mbalimbali. Mpango wetu ni kuharibu kila kitu kinachofanyika kisiwani hapo. Tunahitaji msaada wako katika swala hilo. Matayo amenyamaza tena akamtazama Jason. Kabla ya kutekeleza mpango wetu huo, tunahitaji kukifahamu vyema kisiwa kile. Tunataka kupata picha kamili ya kisiwa kile kilivyo ili tujue namna ya gani tunaweza kufanikisha mpango wetu. Ulituambia idara ya ujasusi ilipewa kisiwa kile kwa ajili ya kufanyia shughuli zake mbalimbali za siri, hivyo na uhakika mkubwa unakifahamu kisiwa kile vizuri sana na utatusaidia kukifahamu vyema. Ulipita ukimya mfupi alafu Jason akasema, kuna jambo sikuwa nimewaeleza kuhusiana na kisiwa cha Nwinga. Ukweli ni kwamba kisiwa cha Nwinga kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imepewa idara ya ujasusi ili kuitumia kwa shughuli zake, na hapo ndipo kuna lile pango ambalo linatumiwa kutesa watu na wewe ulipelekwa humo. Sehemu hii pia kuna gereza la siri ambako wafungwa mbalimbali wanafungwa hapo. Naomba nikukatishe hapo, tunabaki hapo katika gereza la siri. Nataka kufahamu kuna mtu anaitwa Makoli Makoni, unamfahamu? Swali lile likaonekana kumshtua sana Jason. Makoli hakuna asiyemfahamu hapa kuenea. Ni mtu maarufu sana. Ni tajiri mkubwa. Makoli alitekwa na hadi leo hii hajulikani alipo. Mazingira ya kupotea kwake yanaonekana serikali inahusika. Nataka kujua, je, ni kweli serikali inahusika na kama inahusika, Makoli yuko hai au ameuawa? Kama yuko hai, je, yupo katika kisiwa cha Nwinga? Sikutegemea kabisa kama suala la Makoli lingefika hapa, lakini kwa kuwa umehitaji kujua nitaambia ukweli.
Jason alinyamaza kwa sekunde kadhaa alafu akaendelea. Makori ni mfanyabiashara mkubwa hapa Kuinea na alikuwa ni mtu wa karibu sana na rais. Alikuwepo pia katika ule mnyororo. Huyu jamaa alikuwa akijihusisha pia na biashara za madawa kulevya kwa siri sana. Alikuwa na genge kubwa linalojihusisha na biashara hiyo Afrika Mashariki. Siri ya kutekwa kwa Makori ni hii. Makori alianzisha mahusiano ya siri na mke wa rais. Baada ya rais kulifahamu jambo hilo, alikasirika sana na akaleta watu kutoka nje ya nchi ambao walifanya tukio lile wakamteka Makori. Baada ya Makori kutekwa, haikujulikana alipelekwa wapi. Imekuwa ni ngumu kujua alipo Makori kwa sababu idara ya ujasusi Kuinea haikuhusishwa katika mpango huo. Ulikuwa ni mpango wa siri sana wa rais. Hadi leo hii swala la Makori limebaki kuwa ni fumbo kubwa. Unadhani amekwisha uawa? Nakosa jibu kwa hilo swali kwa sababu hatukuwahi kufanya uchunguzi wote ule. Swala hilo lilichunguzwa na polisi, lakini hadi leo hii hakuna taarifa yoyote ambayo iliwahi kutolewa kuhusiana na uchunguzi huo. Swala limebaki likielea hewani. Sawa, tuendelee maelezo kuhusiana na kisiwa cha Nwinga. Kama nilivyokuambia, kisiwa cha Nwinga kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imepewa idara ya ujasusi kwa ajili ya shughuli zake. Hapo ndipo kuna gereza la siri ambalo hufungwa watu kwa maelekezo maalum kutoka juu. Hadi sasa hivi kuna watu 20 wamefungwa katika hilo gereza. Wote hao wamepotea uraiani na hakuna anayejua mahali walipo. Sehemu ya pili ndiko iliko maabara ile ya utafiti. Gereza la pili. Sehemu ya pili ndipo ilipo maabara ile ya utafiti. Gereza la pili la siri na ile hifadhi ya mabomu chakavu yaliyotolewa kutoka nje ya nchi. Sehemu hii haiko chini yetu sisi, bali iko katika idara maalum inayoshughulika na ulinzi na usalama wa kisiwa hicho. Kuingia na kutoka katika kisiwa hicho ni kwa utaratibu maalum. Kuna mfumo maalum wa usalama ulio chini ya hiyo idara. Idara ya ujasusi inatumia mfumo huo wa usalama, lakini katika upande ule unaoihusu idara hiyo pekee. Hawana ruhusa ya kuweza kuingia katika mfumo mzima na kujua kila kinachoendelea pale upande wa pili. Maelezo yako yanaonyesha kinachofanyika upande wa pili ni siri kubwa sana. Wewe umewezaje kufahamu kuhusu uwepo wa gereza la siri upande huo pamoja na hifadhi ya silaha? Niliambiwa na mkurugenzi ambaye aliambiwa na rais. Sawa. Nataka tuingie katika huo mfumo wa usalama wa kisiwa cha Nwinga. Tuoneshe namna mfumo huo unavyokuwa unafanya kazi. Sawa, nitaonyesha leo. Nataka uhakikisho kwamba hawatajua chochote kile pale tutakapokuwa tumeingia katika mfumo kwa kutumia akaunti yangu. Usiogope, kwa kutumia akaunti yako nimetengeneza akaunti nyingine ya siri ambayo hakuna atakayeweza kuiona wala kujua kama kuna akaunti ya siri ambayo inatumika kuingia katika mfumo wa idara ya ujasusi. Nimefanya hivyo kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana akaunti yako ikafutwa, kwa sababu hakuna uwezekano wa wewe kurudi tena katika idara ya ujasusi. Itakapotokea akaunti yako imefutwa, bado tutakuwa tuna uwezo wa kuingia katika mfumo na kufanya chochote kile na kufanya chochote tunachokihitaji. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa. Chochote utakachokifanya kwa kutumia akaunti yako, hakuna atakayegundua chochote kile. Sawa. Jason aliingia katika mfumo wa idara ya ujasusi Kuinea kwa kutumia akaunti yake, akawa ameingia katika mfumo wa usalama wa kisiwa cha Nwinga. Kama nilivyoambia, tumeweka mipaka ya kutumia mfumo huu katika eneo letu tu. Jason alikuwa ameonyesha picha mubashara eneo la kisiwa ambacho lilikuwa liko upande wa idara ya ujasusi wa Kuinea. Upande wa juu wa kisiwa kama mlivyoona hapo ni miti na mawe tu. Hakuna chochote kinachoendelea huko. Kila kitu kinafanyika chini. Ipo sehemu ya kuingilia ambayo ili kuingia hapo inakulazimu uweze kutambuliwa na mfumo wa usalama. Baada ya kutambuliwa ndipo unapoingia ndani. Sehemu pekee ambayo haina mfumo huo ni katika lile pango ambalo linatumiwa katika kuhoji watu. Jason aliwapitisha katika mfumo ule hatua kwa hatua. Waliweza kupata picha pia kutoka ndani kupitia kamera zilizofungwa ndani ya gereza la siri. Hapa katika kupata picha za kutoka ndani ya gereza ni watu maalum tu ndio ambao wanaweza kuingia hapa. Hii ni kwa ajili ya kulinda usiri. Jason, tumekuelewa. Nataka kujua nani ni msimamizi mkuu wa upande wa pili wa kisiwa. Mata aliuliza. Hadi leo sifahamu nani ni msimamizi mkuu wa upande wa pili wa kisiwa. Jambo hilo ni la siri sana. Nahisi inawezekana mkurugenzi akafahamu jambo hilo kwa kuwa ni mtu wa karibu sana na rais. Kuna mambo mengine ya siri ambayo mimi siyajui, lakini mkurugenzi anayajua. Sawa, tutalifanyia kazi hilo. Nataka sasa turudi katika ile mipango ambayo Kuinea inaisimamia nchini Tanzania. Uliomba kufikiria tukafanya hivyo. Ninaamini katika muda huu tuliokupa umekwisha tafakari vya kutosha. Tuambie tafadhali mipango mingine ambayo nchi ya Kuinea inayo dhidi ya Tanzania. Sekunde kadhaa za ukimya zilipita, alafu Jason akasema, Nataka mjue kwamba nchi ya Guinea ni msimamizi tu wa mipango mbalimbali ya wakubwa huko nje. Zipo nchi ambazo zina malengo yake na Tanzania, hivyo ili kufikia malengo hayo wanalazimika kuwa na mipango mbalimbali ambayo wanaitumia nchi ya Guinea kufanikisha. Ipo mipango ya muda mfupi na kati na ya muda mrefu. Alinyamaza. Mpango mkuu na wa muda mrefu ni kutafuta njia ya kupenya kuingia Tanzania na kuiweka chini ya himaya yao ili waweze kunufaika na utajiri mkubwa wa nchi hiyo. Mpango huo umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Nitawaelezea kuhusu mpango huo. Alinyamaza kwa sekunde chache alafu akaendelea. Tanzania ni nchi inayomezewa mate na mataifa mengi makubwa kutokana na utajiri mkubwa wa rasilimali. Ndani ya Tanzania kuna madini mengi muhimu yanapatikanika humo na kuipa nchi hiyo upekee mkubwa sana. Kitu kinachowapa ugumu mataifa hayo kupenya na kuchukua utajiri wa Tanzania ni umoja wa Watanzania. Sehemu yoyote ile palipo na umoja imara, adui hawezi kupenya. Nchi ya Tanzania kwa miaka mingi imekuwa ikisimama imara na kuvuka katika majaribio mbalimbali kwa sababu ya umoja wa watu wake. Waasisi wa Tanzania walifanikiwa mno katika kuwafanya Watanzania waishi kama ndugu moja bila kubaguana kwa misingi ya rangi, makabila, sehemu wanakotoka au itikadi za siasa. Baada ya kugundua kuwa silaha kubwa ya Watanzania ni umoja, imeanza mipango ya kuvuruga umoja huo kwa Watanzania na kuwagawa kwa misingi ya itikadi za kisiasa, dini, rangi, maeneo watokako na kadhalika. Mpango huu kwa muda mrefu unawahusisha wanasiasa, viongozi wa dini na wale wa kijamii, vile vile watu maarufu wenye ushawishi. Msimamizi mkuu wa mradi huu anaitwa Nabii Jarome Mgaba. Huyu ni raia wa Guinea na nabii mkubwa sana na maarufu Afrika Mashariki. Anaongoza kanisa kubwa sana lenye maelfu ya wafuasi Afrika Mashariki. Ni mtu anayeheshimika sana. Pamoja na heshima kubwa alionayo, watu hawajui upande wake wa pili. Ni mtu hatari sana ambaye anatumiwa na wakubwa kuibomoa Tanzania. Ulipita ukimya alafu Jason akaendelea. Katika kufanikisha mpango huo wa kuwagawa Tanzania, wanaotumika zaidi ni wanasiasa hasa wa vyama vya upinzani, viongozi wa dini na hata wale wa kimila. Nabii Jarome anaripoti kwa rais moja kwa moja. Mfuatilie huyu jamaa, mtafahamu mambo mengi sana kuhusiana na mpango huo wa kuwagawa Tanzania na namna jinsi unavyotekelezwa. Sehemu ya pili ya mpango huo wa kuibomoa Tanzania ni mkakati wa kuichafua Tanzania na viongozi wake kitaifa na kimataifa. Huu ni mpango unaosimamiwa na mtu anaitwa Jwike Jawaba. Huyu ni mwanajeshi mstaafu wa Guinea. Jukumu lake ni kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vya hapa nchini kama vile redio, vituo vya televisheni, vyombo vya habari vya mtandaoni pamoja na wananchi mmoja mmoja na hasa wale wenye ushawishi katika jamii wanaiandika na kuitangaza vibaya Tanzania pamoja na viongozi wake ili kuwafedhehesha waonekanike hawafai. Mpango huu ni kwa ajili ya kusaidia mpango wa kwanza wa kuvuruga umoja wa Tanzania. Katika mpango wote tunaona wahusika wakuu ni wanasiasa, viongozi wa dini na wanaharakati pia wamo. Pale wanasiasa hasa wa upinzani ambapo wamo katika huo mpango, wanapoisema serikali hata kwa mambo yasiyokuwa na ukweli, basi wanawapatiwa nafasi kubwa sana katika hivi vyombo vya habari. Wanakati wanapaza sauti kudai kwamba Tanzania inavunja haki za binadamu, wanapewa nafasi kubwa katika vyombo hivyo. Wanatakiwa kujenga taswira mbaya kuhusu Tanzania kimataifa. Tanzania inatakiwa kuonekanika ni nchi ambayo inakandamiza demokrasia, nchi isiyojali haki za binadamu. Kimataifa inatakiwa kuonekanika ni nchi ambayo si salama kuitembelea. Hivyo vyombo vya habari nilivyowaambia havishiriki katika mpango huo kwa kujitolea, bali vinalipwa. Kila chombo kinapotangaza au kuandika taarifa yenye kutengeneza taswira mbaya kwa Tanzania, basi wanapokea malipo mazuri, na ndio maana kila chombo kinajitahidi kuandika habari za kuichafua Tanzania ili kupokea malipo hayo. Wapo wanasiasa ambao kwa makusudi kabisa wanavunja sheria ili serikali iwachukulie hatua, kudai hiki na kile au kufanya chochote kile ambacho kitawapelekea kuingia matatani na serikali. Wanafanya hivyo ili kufanikisha mpango wa pili wa kuichafua serikali. Mpango wa tatu ni upi? Matali uliza. Mpango wa tatu wa kuibomoa Tanzania ni kuwashika vijana. Kizazi kipya cha vijana kimeonekanika kupenda zaidi kujihusisha na mitandao. Hivyo basi vijana hao nao wameingia katika mipango ili kutumiwa katika kubomoa msingi wa umoja wa Tanzania. Vijana hao wameonekanika kufuatilia na kuamini mno taarifa za mitandaoni. Utafiti umeonyesha ni rahisi mno kuteketeza kizazi hiki kupitia mtandao.
Wapo watu ambao wanalipwa fedha nyingi ili kupanda mbegu mbaya za chuki kwa hawa vijana dhidi ya serikali yao. Wanawafanya waamini kwamba matatizo yao ya ukosefu wa ajira, maisha magumu yamesababishwa na viongozi wa serikali. Taratibu vijana hao wamejikuta wakiwa wanaingia mtegoni bila kujua, wakijikuta wakiwa wanajenga chuki dhidi ya viongozi na serikali. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Jason. Sio ajabu sasa hivi kuona kijana mdogo asiyejua hata historia ya nchi ilikotoka akiwapromoshia viongozi matusi ya nguoni mtandaoni, Ruby alisema. Hayo ni matokeo ya mbegu mbaya ya chuki iliyoanza kupandwa kwa hao vijana. Huu ni mkakati mkubwa tena unaogharimu fedha nyingi sana. Hili ni bomu ambalo kama tahadhari isipochukuliwa sasa, siku moja litalipuka na madhara yake yatakuwa ni makubwa. Hao vijana ndio warithi wa nchi. Hebu pateni picha endapo kama nchi na itaathiriwa na vijana wanaoichukia, wasio wamoja, wasiojali tamaduni, mila na desturi zao, wakiamini kwamba vimepitwa na wakati, vijana wasiotaka kufanya kazi, itakuwa ni nchi ya namna gani? Nani msimamizi mkuu wa huo mpango wa tatu? Matayo aliuliza. Anaitwa Njorwa Mzokwani. Katika mpango huu wa tatu ipo pia njama ya kujenga chuki kati ya vijana na wale wote walio na ukaribu na serikali, mfano wafanyabiashara, wanamuziki ambao wanashiriki na kutumbuiza katika hafla mbalimbali za serikali. Vijana wanapandikizwa chuki hiyo ili wawachafue watu hao, wawatolee maneno machafu mitandaoni na mwishowe kususia kazi zao. Kwa wale wanamuziki, lengo ni kuwafanya watu waogope kuunga mkono au kushirikiana na serikali. Sawa, tumekuelewa. Mpango mwingine ni upi? Mipango mingine ni midogo midogo tu, kwa mfano hayo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutaka kuharibu tamaduni na kupandikiza tamaduni za kigeni. Lakini mipango hiyo yote imo katika huu mpango mkubwa wa kuibomoa Tanzania niliyowaambia. Kama mkiamua kushughulika na kudhibiti huu mpango, basi mtakuwa mmefanikiwa kudhibiti hata mipango mingine midogo midogo iliyobebwa na mpango huu mkubwa. Umetutajia watu watatu wanaosimamia huu mpango mkubwa ambao ni Nabii Jerome Magaba, Juike Jawaba na Njorwa Mzokani. Hawa watatu wanasimamia mipango mitatu ambayo yote imo katika mpango mmoja wa kuibomoa Tanzania. Nataka utuambie nani ambaye ni msimamizi mkuu wa mpango huu. Lazima yupo mkuu. Ni rais. Alijibu Jason na kunyamaza kwa sekunde chache. Rais ndiye msimamizi mkuu wa huo mpango wa kuibomoa Tanzania. Wanaripoti kwake. Rais anapokea taarifa kutoka kwa hao watatu naye anaziwasilisha kwa wakubwa huko nje. Hawa jamaa watatu wote wanaishi hapa Guinea. Kuna kitu kingine kuhusu hawa jamaa. Hakuna taarifa zao katika mfumo wa taarifa. Si watu wanaweza kuona kirahisi. Ni rais pekee anayejua kila kitu kuhusiana na hawa watu. Sio hawa watu tu pekee, bali wengine wote ambao wanahusika na mipango nyeti ya viongozi. Juike Jawaba na Njorwa Mzokani hata kama wasipoonekanika hakuna tatizo, lakini kwa huyu Nabii Jerome ambaye ni kiongozi wa kanisa ni vigumu kushindwa kupatikana kujulikana anaishi wapi. Nyumba ya Jerome inajulikanika ilipo. Iko Santlanda. Mtaa ilipo nyumba yake umepewa jina lake, unaitwa mtaa wa Jerome. Aliwahi kuvamiwa na watu wanaodhaniwa kwamba ni majambazi. Waliua walinzi na baadhi ya wanafamilia, lakini Jerome, mke wake na watoto walitoroka. Baada ya tukio, Jerome alitoroka miezi mitatu. Hakuna aliyejua mara alipokuwa. Watu waliamini alikuwa ametekwa na watu waliokuwa wamevamia nyumba yake. Siku moja waumini wake walipatwa na mshangao mkubwa sana baada ya Jerome kutokea kanisani wakati ibada inaendelea. Alitangaza kwamba yuko hai na anaendelea vizuri. Toka hapo hakuna anayejua mara anakoishi yeye na familia yake. Amekuwa akiibuka katika ibada kanisani kwake bila hata taarifa. Kwa sehemu kubwa amekuwa akishiriki na kuendesha ibada kwa njia ya mtandao. Kama hayupo kanisani huwaga anajiunga na waumini wake kwa njia ya mtandao, anahubiri na kufanya uponyaji. Tutajua tu mahali anakoishi. Asante sana Jason kwa hayo uliyotuambia. Ninaomba sasa tukurejeshe kule chini ukapumzike. Tutakapokuhitaji tutakuja kukuchukua. Sawa. Ninaomba mfanye juhudi za kujua mahali ilipo familia yangu. Tutajitahidi. Gusugusu alimchukua Jason na kumrudisha katika chumba chake cha chini. Sasa nimeelewa kwa nini Matayo ulikuwa tayari kupita njia ndefu hadi kufanikiwa kuingia Guinea. Uliona umuhimu mkubwa sana wa hii mission na ndio maana ukafanya kila uliloweza kuhakikisha kwamba tunaingia hapa Guinea. Kwa kweli hii ni mission muhimu sana ambayo inatuwezesha kufahamu mambo mengi sana makubwa yaliyo kwa yakiendelea nyuma ya pazia bila si wenyewe kuwa na habari. Hatukujua kama Majani yanayovamia hifadhi za Ngorongoro na Serengeti ni mpango wa kuenea kuharibu uoto wa asili katika hifadhi hizo ili kuharibu utalii. Hatukujua kama kuna mpango wa kubomoa misingi iliyobeba Tanzania. Hatukujua kuna mipango ya kuvuruga umoja wetu na kutugawa ili mabeberu waweze kupenya na kufanikisha mipango yao wa kuchukua mali, Ruby alisema. Aliyosema Jason Italia yanaendelea kufanyika nchini Tanzania. Kumekuwa na majaribio kadhaa ya kujaribu kudhoofisha au hata kuvunja muungano ambao ni imara sana, ambao Tanzania imejengwa juu yake. Ukibomoa msingi huu hapa, basi hakuna Tanzania. Ninawashukuru viongozi wetu wote waliokaa madarakani. Kila mmoja alijitahidi sana kwa kila alivyoweza kuhakikisha kwamba anaulinda umoja wetu kwa gharama zozote zile. Hata hivyo, bado hawajakata tamaa. Mipango yao kudhoofisha au hata kuvunja itaendelea. Watakuwa wamepiga hatua kubwa sana katika mpango wao wa kulibomoa taifa. Naomba Mungu atusaidie tu ili juhudi zao hizo zisifanikiwe. Tumuombe sana Mungu atupe viongozi ambao wataendelea kuulinda na kuhudumisha muungano wetu. Ikitokea siku moja tukapata kiongozi kibara kama beberu, tumekwisha. Atavunja muungano kisha atakimbia kwenda kuishi ng'ambo, Ruby alisema. Baada ya jitihada zao za kuvuruga muungano kushindwa kufanikiwa, sasa wameelekeza nguvu katika kuvuruga umoja wa taifa. Sitaki kurudia aliyosema Jason, lakini yote yanaendelea kufanyika hivi sasa. Kilichotuleta hapa ni kuifahamu hii mipango mibaya dhidi ya serikali ya nchi yetu na kuiharibu. Jason ametuelezea kuhusiana na wakuu wa mipango hii hapa ni akina nani, hivyo tuna jukumu la kuweza kuwasaka, kuwapata mmoja baada ya mwingine na kuiharibu mipango yao. Alinyamaza Matayo baada ya Gusugusu kurejea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna jukumu kubwa sana mbele yetu la kuhakikisha kwamba tunavuruga mipango tuliyoisikia. Kwa upande wetu, jukumu letu la kuwapata wahusika wakuu wa hiyo mipango, kuwabana na kufahamu kwa undani mipango yao yote. Jukumu la kuhakikisha kama mipango hiyo haifanikiwi ni jukumu la serikali. Sisi tutawaeleza kila kitu, namna jinsi hao jamaa wanavyojitahidi kutaka kubomoa nchi, na wao ndio watakaoona ni hatua zipi stahiki watatakiwa kuzichukua ili kuhakikisha kama mipango hiyo haifanikiwi na taifa linabaki moja. Mata, kuna kitu ambacho amekiongea Jason kimenipa hofu sana. Ni huu mpango wa kupandikiza mbegu ya sumu kwa vijana wanaoichukia nchi yao. Hili linanipa hofu kubwa sana. Nadhani katika hili hawa jamaa wamekwisha anza kupata mafanikio ya mpango wao. Mimi nipo mtandaoni muda mwingi na mambo yanayoendelea huko ninayafahamu na ninakubaliana kabisa na hiki alichokisema Jason. Mbegu ya chuki ambayo jamaa wameanza kuipanda kwa vijana imeanza kumea. Kwa watu wazima na lika la kati, wengi wanafahamu nchi ilikotoka sio rahisi sana kuweza kudanganyika. Tatizo liko kwa vijana ambao sina hakika hata elimu walionayo kuhusiana na nchi inatosha. Wengi wameingia katika mtego na kujikuta wakiwa wanaichukia nchi yao. Kipande cha video cha wanajeshi kifanya mazoezi kiliwahi kutumwa mitandaoni. Nilipotazama maoni yaliyokuwa yametolewa nikajikuta napata baridi ya ghafla sana. Maoni mengi yalikuwa ni kuizodoa nchi na jeshi kwa ujumla. Niliogopa sana. Wachache waliojaribu kusifu juhudi za jeshi letu walitukanwa hadi matusi ya nguoni. Nilijaribu kuweza kufuatilia watu wa maoni nikagundua kwamba wengi ni vijana wenye umri mdogo kabisa. Nikajiuliza, kama vijana wa miaka 15 anatoa maoni au kutokana nchi na jeshi, akifika miaka 30 itakuwaje? Tunawapeleka wapi vijana wetu? Wapi tumekosea hadi vijana wetu wakafika katika hali kama hii? Nilijiuliza maswali mengi sana. Nashukuru nimepata jibu kwamba huu ni mkakati na unaendelea wa kuendelea kuibomoa taratibu msingi ya taifa letu na kuligawa ili waweze kupata nafasi ya kuweza kupenya na kuchukua kila wanachokihitaji, alisema Ruby. Kama alivyosema Jason, hili ni bomu na tahadhari zinapaswa kuchukuliwa kuanzia sasa ili siku moja bomu hili lisije kalipuka na kuleta madhara makubwa. Hawa vijana ndio ambao tunaotarajia kwamba tutawarithisha nchi. Kama tutawakabidhi nchi vijana ambao wamepandikizwa mbegu ya chuki, taifa litazama. Najiuliza, vijana kama hawa wanazodoa hadi jeshi ambalo lina heshima kubwa duniani, wataweza kweli kufanya haya ambayo tunayafanya sisi? Wataweza kweli kujitoa kwa ajili ya nchi yao? Gusugusu alisema. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafahamu mipango yote ya hawa jamaa na kuifikisha kwa wahusika ambao ni serikali. Tutamfahamisha rais kila kitu na serikali ndio yenye wajibu wa kuweza kuchukua hatua. Tume Tumetajiwa watu watatu wanaosimamia mipango hiyo mitatu: Nabii Jerome Mgaba, Juike Jawaba na Njorwa Mzokani. The 3 Agosti. Hakuna taarifa zao, hawana namba za simu wala anwani. Tumeambiwa Nabii Jerome hajulikaniki anaishi wapi. Anaibuka tu kanisani bila taarifa. Lazima tutafute tujue anakoishi. Kwa kuwa hao watu wote wanaripoti kwa rais, basi lazima rais atakuwa anajua anakoishi. Lazima rais atakuwa anafahamu kila kitu kuhusu hao jamaa, kwa kuwa ndiye msimamizi mkuu wa hiyo mipango, Gosugosu alisema. Kama rais anajua kila kitu kuhusiana na hao jamaa, nashawishika kuamini kwamba inawezekanika Dr. Maximus naye akawa anafahamu, kwa sababu yeye na rais ni washirika wa karibu sana, na siri nyingi za rais Dr. Maximus anazifahamu. Tutawezaje sasa kumshawishi akubali kusema siri hiyo? Hata kuwa na ulazima wa kuficha tena hiyo siri, kwa sababu rafiki yake mkubwa anataka uawe. Hilo dirisha tunapaswa kulitumia ili kumchukua Dr. Maximus na kumhamishia upande wetu. Gosugosu, nenda kamlete Dr. Maximus hapa. Nina hakika tayari atakuwa amesharejea na fahamu. Gosugosu aliondoka mara moja na kwenda kumchukua Dr. Maximus. Ruby, usije kufuatilia mawasiliano na rais. Yanaendelea kumfuatilia. Dr. Maximus alikuwa ameingizwa ofisini akiwa amefungwa kitambaa machoni huku mikono yake ikiwa imefungwa pingu. Alikalishwa katika kiti kisha kitambaa kikafunguliwa. Macho yake yalionyesha uoga mkubwa sana. Alizungusha macho mle ofisini alafu akaelekeza kwa Matayo. Nini maana ya kilichonifanyia? Aliuliza. Matayo akaendelea kumtizama tu. Sikutarajia kabisa mngeweza kunifanyia hiki mlichonifanyia. Mkurugenzi, alikuja hapa kunichukua ukanipeleka Ikulu kuonana na rais. Tulipofika Ikulu, rais alinichukua tukaingia katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Unajua tulizungumza nini katika kile chumba kabla yote kuungana na sisi? Nitafahamuje wakati ndani ya chumba mlikuwa mko wawili tu? Mkurugenzi akauliza. Ninakupa nafasi ya kujua kile ambacho mimi na rais tulizungumza. Elekeza macho katika ile runinga pale pale juu. Tazama rekodi hii itakayochezwa na baada ya hapo tutazungumza. Alisema Matayo alafu akamfanyia Ruby ishara ya kucheza rekodi. Mkurugenzi alishtuka baada ya kumwona rais akiwa katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Alitazama rekodi ile ambayo Matayo alikuwa ameirekodi kwa kutumia kalamu maalumu ya kurekodi ambayo ilikuwa katika mfuko wa koti lake. Uso wa mkurugenzi uliloa jasho. Akaendelea kutizama rekodi ile hadi naye alipokuwa amejiunga na akina Matayo katika kile chumba cha mazungumzo ya faragha. Matayo akamtaka Ruby kusimamisha rekodi ile. Dr. Maximus alimtizama Matayo kwa mshangao. Umeridhika na ulichokiona na au tuiache tena ili uitizame kwa umakini zaidi? Matayo alimuuliza, lakini mkurugenzi hakujibu. Bado alikuwa katika mshtuko mkubwa sana. Alichokisikia katika ile rekodi kilimshtua sana. Mkurugenzi, Matayo alikuwa ameita na kumshtua. Akainua kichwa akamtizama. Unataka tuicheze tena rekodi ile? Hapana. Vizuri. Nataka ujue kwamba rekodi ulioitizama nilirekodi kwa kutumia hii hapa kalamu. Alisema Matayo na kumuonyesha mkurugenzi kalamu aliyokuwa ameitumia kurekodi ile video. Mkurugenzi, nimetaka uitazame kwanza ile rekodi ili nisitumie nguvu kubwa sana kukueleza kile kinachoendelea hapa. Rekodi imejieleza yenyewe kila kitu. Tafadhali vijana, naomba msiniue. Ninawasihi msiniue kama alivyoelekeza rais. Mkurugenzi aliomba. Agizo la kukua limetoka kwa mkuu wa nchi. Sisi tunamsikiliza yeye, na kama akiamua kutengua uamuzi wake kwamba tusikuue, hatutakuua. Kwa bahati mbaya hadi sasa hivi hajatengua uamuzi wake, kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu, alisema Matayo, na Dr. Maximus akazidi kuogopa. Naomba msiniue. Matayo, nimekusaidia sana katika swala lako. Nakusihi usiniue. Usimsikilize rais. Dr. Maximus, kwa kuzingatia msaada wako ndio maana nimeanza kwa kukuonesha rekodi ile kabla hata sijakuhoji. Nilikuwa natakiwa kuanza kukuhoji kuhusu mahali alipo Jason, na baada ya hapo ndipo nikuue. Nimefanya hivyo kwa kukuheshimu tu. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba sitakuhoji kuhusu mahali alipo Jason. Ninawaambia ukweli jamani, sifahamu mahali alipo Jason. Inasema kwamba mimi ni mtu wa mwisho kuzungumza na Jason, lakini ninahakikishia huu ni mtego tu umetengenezwa. Si kwa sina Jason, japo taarifa inaonyesha kwamba nilimpigia simu Jason. Kuna kitu ambacho kimefanyika hadi nikaonekanika kwamba nilikuwa nimempigia simu Jason. Kwa hiyo vijana, sifahamu mahali alipo Jason. Ningejua mahali alipo, ningekwisha waambia polisi. Wamenitesa sana wakitaka niwaambie mahali alipo Jason, lakini nilikubali kuteswa kwa sababu sijui alipo. Mkurugenzi, hii ni nafasi ya mwisho kabisa ninakupa ya kupigania uhai wako. Tuambie mahali alipo Jason. Vijana, ninaapa sijui mahali alipo Jason. Kama ningejua alipo ningewaambia, lakini sijui chochote kile.
Matayo alimtazama kwa makini. Naomba uniamini Matayo, sijui alipo. Rais kakuteua kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi Kuinea. Inaonyesha kwamba ni namna gani anakuamini. Lini umefahamiana na rais? Rais ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumefahamiana toka tukiwa tuko chuoni. Hii ndio sababu alipopata urais hakujiuliza mara mbili mbili kuhusu kuniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi. Unadhani kwa nini amefikia maamuzi haya ya kukutaka uuawe? Sifahamu. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa, sikutegemea kitu kama hiki kinaweza kutokea. Yaani sielewi. Ipo sababu kwa nini ametoa maelekezo yawe kuuawa, alisema Matayo. Sifahamu sababu yoyote ile. Wewe hujui, lakini sisi tunajua. Utafahamu sababu kwa nini rais ametaka uuawe. Naomba mniambie tafadhali. Mapema leo rais alipigiwa simu ambayo ndio chanzo cha maamuzi haya ya rais. Matayo alimwelekeza Ruby kucheza ile rekodi ya mazungumzo ya rais na Madam Clara. Mkurugenzi alisikiliza kwa umakini sana rekodi ile hadi kufika mwisho. Alizidi kuchanganyikiwa. Hatutaki kuingilia mambo haya ya hapa Kuinea, lakini inaonekana huyu mtu aliyezungumza na rais ni mtu mwenye nguvu sana ya kuweza kumwamuru rais kitu chochote kile na akatekeleza. Tulitaka kumfahamu huyo mtu ni nani. Baada ya kumchunguza kwa makini tukagundua kwamba ile sauti haikuwa sauti halisi ya mtu aliyekuwa amempigia simu. Tuligundua simu ya mpigaji ilikuwa imewekewa kifaa cha kubadili sauti na kuwa sauti ya mwanamke. Kwa kutumia teknolojia tuliweza kuitafuta sauti halisi ya mpigaji tukaipata. Mpigaji hakuwa mwanamke bali alikuwa ni mwanaume, lakini alipopiga simu ilisikika sauti ya mwanamke kwa sababu ya kifaa alichokuwa ameweka katika ile simu yake. Hii ndio sauti yake halisi, alisema Matayo, na Ruby akaicheza sauti ile. Mkurugenzi akasikiliza kwa umakini sana. Naomba acheze tena rekodi hiyo. Ruby alicheza tena rekodi ile. Barnabasi, alisema mkurugenzi. Msikilizaji, kumbe mkurugenzi anamfahamu aliyekuwa amepiga simu kwa jina la Barnabas. Ni maelezo gani ambayo tuambia kuhusu Barnabas? Usikose katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi hii. Na kama nilivyokuambia, tukimaliza simulizi basi studio tutakuwa na simulizi na kwenda kwa jina la Nchi ya Upanga, simulizi ya zile falme za kale. Tunakwenda kupata visa fulani vya amazing kama tulivyokuwa tunapata kisa cha Princess Neila. Ilikuwa ni simulizi moja ya kifalme ya zile falme za kale. Basi tutakuwa na simulizi hiyo tena tukipata mahadhi tofauti baada ya kuwa tumekuwa na Matayo Mulumbi kwa muda mrefu sana, tangu kwenye kichwa cha Matayo tukaja kwenye The Return of Mulumbi, na hapa tuko na Agano la Matayo. Tutapumzika kidogo kabla ya kurudi tena kwenye simulizi ya Mission 2025, lakini kabla ya hapo tutakuwa tuko na simulizi ya Nchi ya Upanga. Tuishie hapa katika sehemu ya 17, tumoja katika sehemu ya 18 nitakupa kidokezo huko cha simulizi ya Nchi ya Upanga, hasa katika sehemu ya 19 na 20 nitakupa kidokezo cha simulizi yetu mpya tunakwenda kuianza hivi punde mara baada ya kumalizana na simulizi ya Agano la Matayo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Mpaka wakati huo, bye bye. Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu tamu Agano la Matayo. Katika sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo mkurugenzi Dr. Maximus alikuwa yuko katika chumba cha ofisi ya kina Matayo, Ruby na Gosogoso. Na alikuwa ameshajulishwa jinsi ya mpango ambao ulikuwa umepangwa na rais yeye kuuawa na kuzikwa ndani ya handaki hilo na asije kuonekana tena mahali popote pale. Na baadaye walikuwa wametaka kujua kwa nini rais kafanya maamuzi hayo. Matayo akamwambia atakwambia ni kwa nini. Na alikuwa amempa kusikiliza sauti ya mtu ambaye alikuwa amempigia simu. Alikuwa amesema kwamba hivi mapema leo rais alikuwa amepigiwa simu ambayo ndio chanzo cha maamuzi ya rais. Matayo akamwelekeza Ruby kucheza ile rekodi ya mazungumzo ya rais na Madam Clara. Mkurugenzi alisikiliza kwa umakini sana rekodi ile hadi ikafika mwisho. Alizidi kuchanganyikiwa. Hatutaki kuongelea mambo ya kuenea, lakini inaonekanika huyu mtu aliyekuwa amezungumza na rais ni mtu mwenye nguvu ya kuweza kumwamuru rais kitu chochote kile na akatekeleza. Tulikuwa tunataka kufahamu mtu huyo ni nani. Baada ya kuchunguza kwa umakini tukagundua kwamba ile sauti haikuwa sauti halisi ya mtu aliyekuwa amepiga simu. Tuligundua simu ya mpigaji ilikuwa imewekwa kifaa cha kubadili sauti ya kuwa sauti ya mwanamke. Kwa kutumia teknolojia tulikuwa tumeweza kuitafuta sauti halisi ya mpigaji tukaipata. Mpigaji hakuwa mwanamke bali alikuwa ni mwanaume, lakini alipopiga simu ilisikika sauti ya mwanamke kwa sababu ya kifaa kilichokuwa katika simu yake. Hii ndio sauti yake halisi, alisema Matayo, na Mrubi alikuwa amecheza sauti ile, mkurugenzi akaisikia kwa umakini sana. Naomba acheze tena rekodi hiyo. Ruby alicheza tena rekodi ile. Barnabas, alisema mkurugenzi. Tulikuwa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja Simulizi imeandikwa na CK Patrick on direct ndio kwenye mama Mike hapa kusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, endelea kutufuatilia hapo msikilizaji. WhatsApp ni 0677 062012. Tunaendelea simulizi yetu msikilizaji, tukiwa tupo ndani ya sehemu ya 18, sehemu ya 8 msimu wa pili. Umeitambua sauti ni ya nani? Matari uliza. Barnabas. Hii ni sauti ya Barnabas. Naifahamu vizuri kabisa na haiwezi kunipotea. Ni nani Barnabas? Mkurugenzi alivuta pumzi ndefu na kujibu. Ni maelezo marefu kidogo. Hatujali kuhusu muda. Tunachohitaji hapa ni kumfahamu huyo mtu ni nani. Zilipita sekunde kadhaa alafu mkurugenzi akasema, iko hivi, hapa Kuinea kuna watu huamua nani awe kiongozi mkuu wa nchi. Ni kundi dogo la watu wenye nguvu. Hao ndio huchagua wagombea wote na kuteua mmoja ambaye wanaamini kwamba atawafaa. Haijalishi chama anachotoka huyo mtu, wanayemtaka kina wafuasi wengi au hakina, lakini huyo ndiye anayekuwa rais. Baada ya kushinda urais, serikali huundwa na hao jamaa na ndio wanaokuwa kwa nyuma ya serikali kuielekeza nini cha kufanya. Hao jamaa wanahusiana kibiashara na mataifa makubwa. Biashara gani wanaifanya na hizo nchi? Kuna mipango mbalimbali ambayo nchi hizo zinataka kuifanikisha katika nchi mbalimbali za Afrika. Kuinea inatekeleza mipango hiyo kwa niaba ya hizo nchi na hao jamaa wanalipwa fedha nyingi sana. Katika kundi hilo na hayo mataifa makubwa kuna mtu ambaye amesimama. Mtu huyo ndiye ambaye anaiwezesha kundi hilo kupewa mipango ya kutekeleza na nchi kubwa. Mdalali, Matali amechombeza. Ya, tunaweza kumuita dalali kwa sababu kila pale kunapokuwa kuna mpango wote ule ambao ni mkubwa wanataka kuutekeleza katika nchi fulani, basi humtafuta huyo mtu ambaye ndiye anayekuja kuzungumza na hilo kundi namna ya kuweza kutekeleza huo mpango na malipo. Ni mtu ambaye hilo kundi linamheshimu sana na kumwogopa kwa sababu akiamua muda wote ule kuzishawishi nchi kubwa kuto kuitumia tena Kuinea katika mipango yao anaweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye akielekeza jambo lote linasikilizwa na kutekelezwa mara moja. Mtu huyo ni raia wa Kuinea ambaye jina lake ni Barnabas Adam. Huyo ndiye mtu aliyekuwa amempigia simu rais na kumpa maelekezo hayo. Rais amewahi kunikutanisha naye mara kadhaa. Tukazungumza masuala fulani fulani kuhusiana na mipango yao. Hii ndio sababu baada ya kuisikia tu sauti nilikuwa nimeweza kuitambua mara moja. Kuna mambo ambayo yametokea na ndio maana Barnabas akampigia simu rais na kuzungumza naye kwa ukali. Unaweza kutumia mambo gani ambayo yametokea? Mkurugenzi aliwaelezea kina Matayo kuhusiana na mauaji ya Peter Rwambasi na kwamba Jackson ndiye anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo. Dominic Rwambasi, babake mzazi na Peter, mmoja kati ya watu walio katika hilo kundi niliowaambia. Dominic anaamini Jackson amefichwa na serikali kwa kuwa kuna wakubwa ambao wanahusika katika mauaji ya mwanae. Kwa nini naamini kuna wakubwa ambao wanahusika katika mauaji hayo? Kwa sababu Peter alijitoa katika kushiriki sherehe zote za kiserikali. Alikataa kushiriki katika kampeni za urais. Kukataa kutumbuiza katika sherehe za kitaifa na shughuli mbalimbali za serikali sio sababu ya kuuawa. Lazima ipo sababu nyingine kubwa, lakini sitaki utuambie sasa hivi. Utatueleza hapo baadaye. Endelea kuhusu Dominic. Dominic aliitisha maandamano makubwa sana kuishinikiza serikali kumtoa Jason mahali alikuwa ameficha. Maandamano hayo yalikuwa yamezaa vurugu kubwa na kusababisha uharibifu mkubwa sana zilizotokea jana na kusababisha vifo na uharibifu mkubwa sana kwa mali. Kwa kuwa maandamano hayo hayakuwa halali, rais alielekeza kwamba muasisi wa maandamano hayo ambaye ni Dominic akamatwe. Polisi walikuwa wamekwenda kumkamata lakini hawakufanikiwa kumpata. Nadhani Dominic ndiye ambaye alikuwa amezungumza na Barnabas na kumfahamisha kile ambacho kinaendelea, na ndio maana Barnabas amekuwa mkali sana na kuelekeza Dominic asiguswe. Rais ameingiwa na hofu kubwa hasa baada ya kutakiwa hadi kufikia jioni Jason amepatikana. Anafahamu fika kwamba sijui mahali aliko Jason, lakini kwa kuwa hana jibu la kumpa Barnabas ndio maana ameelekeza kwamba uniue na kuficha mwili wangu ili ionekanike na mimi pia nimetoweka. Anajua kabisa kwamba mwili wangu ukifichwa huku katika handaki hakuna atakayeweza kujua chochote kile. Barnabas atakapohitaji majibu atamwambia kwamba mkurugenzi ambaye ndiye anajua mahali aliko Jason amekimbia. Ulitawala ukimya, alafu Matayo akasema, mkurugenzi, mimi sitakuua. Asante sana Matayo, nashukuru sana. Sitakuua kwa sharti moja tu kwamba utakubali kushirikiana na sisi na kutupa taarifa tunazozihitaji. Vile vile utaendelea kubaki hapa pamoja na sisi kwa sababu rais nitamjulisha kwamba nimeshakuua.
Tutatengeneza picha za kuonesha kwamba umekufa ili kumwaminisha rais kwamba nimetekeleza agizo lake la kukuua. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tambua kwamba wewe sio mkurugenzi tena wa idara ya ujasusi kuenea. Wewe ni mtu asiyetakiwa kuonekanika huko nje kwa sasa hivi. Niko tayari kufanya chochote mnachokitaka nifanye. Matari mwelekeza Gosogoso kumfungua pingu. Mkurugenzi, kutana na ndugu zangu. Yule pale ni Papi Gosogoso na yule pale ni Ruby. Nimefurahi kuwafahamu. Yule jamaa pale alinipiga kichwa kizito sana hadi sasa hivi bado ninahisi maumivu. Ana kichwa kigumu sana huyu. Pole mkurugenzi. Asante. Vipi kuhusu familia yangu? Vipi kuhusu hatima yangu? Nitakaa hapa mafichoni hadi lini? Kwanza usihofu kuhusu familia yako, watakuwa salama. Kuhusu hatima yako usihofu. Upo katika mikono salama na sisi tutahakikisha kwamba unaendelea kuwa salama. Kama nilivyokuambia kwamba hatutakuua kwa kuwa una umuhimu mkubwa sana kwetu. Kuna mambo tunahitaji utusaidie, na ninakuahidi kama utatoa ushirikiano wa kutosha kwetu na tukaweza kufanikisha mipango yetu, basi tutakuondoa hapa kuenea na kupeleka mahali salama. Kwa hiyo hatima yako itategemea na jinsi utakavyoshirikiana na sisi. Imeokoa maisha yangu, hivyo niko tayari kushirikiana nanyi kwa kila namna jinsi niwezavyo. Vizuri, katika maelekezo yako umetuambia kuenea imekuwa ikitekeleza mipango mbalimbali ya nchi kubwa katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo na Tanzania pia. Kuna mpango kadhaa ambayo kuenea inatekeleza nchini Tanzania kwa niaba ya nchi kubwa. Moja ya mpango ni kuharibu hifadhi Serengeti na Ngorongoro. Matari kwa ameelezea kwa kina kuhusu mpango ule. Nimeelezea kwa kina japo ninafahamu unafahamu kila kitu kuhusu mradi. Yaani kweli ninafahamu kuhusu mradi huo. Tunahitaji kupata majani kinga kwa ajili ya kuyamaliza majani ya sumu na kuokoa hifadhi hizo. Mpango huo unaendelea. Baada ya kupata majani hayo, mpango unaofuata ni kuteketeza maabara inayotumika kutafiti na kuzalisha majani. Tutaharibu kila kitu kinachofanyika katika kituo hicho. Tayari tunajua kila kitu kinachoendelea katika kisiwa hicho. Matari ameelezea kwa kifupi kile anachokifahamu kuhusiana na kisiwa cha Nwinga na kumwacha mkurugenzi katika mshangao. Kwa hiyo mkurugenzi, mpango wetu ni kukiharibu kabisa hicho kila kitu katika hicho kisiwa. Kuna mahali ambako tumekwama, tunahitaji msaada wako. Sawa, yote uliyosema ni ukweli mtupu na mimi siwezi kuwazuia mpango wenu wa kuharibu kisiwa kile, hivyo niko tayari kuwasaidia kwa kila ninachoweza. Nini mnahitaji niwasaidie? Kisiwa kimegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inatumiwa na idara ya ujasusi na sehemu ya pili inatumiwa na idara nyingine ambayo hatujaifahamu bado jina lake. Idara ya ujasusi imepewa sehemu ya ruhusa ya kuingia katika sehemu ndogo tu ya mfumo wa usalama wa kisiwa kile. Sehemu iliyobakia iko chini ya hiyo idara. Nataka utusaidie namna jinsi tunavyoweza kuingia katika mfumo wa usalama wa kisiwa cha Nwinga. Zilipita sekunde kadhaa alafu mkurugenzi akasema, inaonekana tayari unafahamu kila kitu. Ni kweli kisiwa cha Nwinga kimegawanyika katika sehemu mbili. Kama ulivyosema, idara ya ujasusi inatumia sehemu ndogo tu ya kisiwa kwa shughuli zake. Sehemu kubwa ipo katika idara maalum iliyoundwa kwa ajili ya kusimamia kisiwa kile. Idara hiyo ipo chini ya rais. Sitaki kudanganya Matayo, sio rahisi kuingia katika mfumo unaosimamia ulinzi na usalama wa kisiwa hicho. Mpango huo unaweza kufanikiwa tu kama mtaweza kumpata msimamizi mkuu wa idara hiyo, anaitwa Shanaisi Dalabala. Endapo mtafanikiwa kumpata huyo mama, basi mnaweza kuingia katika mfumo wote wa ulinzi wa kisiwa cha Nwinga na kufanya chochote kile mnachokitaka kukifanya. Namna gani tunaweza kumpata huyo Shanice? Anaishi wapi? Hapo ndipo lipo tatizo. Shanice kupatikana kwake sio rahisi. Rais amemwekea ulinzi wanaomlinda kila mahali alipo. Zipo tetesi kwamba huyu mama anatembea na rais, japo mimi sijawahi kabisa kuthibitisha. Ziliibuka tetesi hizo baada ya mume wake kufariki ghafla, kisha ukaribu wake na rais ukawa mkubwa sana. Inadaiwa kwamba mume wake aliuawa ili rais apate uhuru zaidi wa kuwa naye. Anaishi Kwemba, mahali wanakoishi wastaafu wengi. Sifahamu nyumba yake ni namba ngapi wala hata mtaa anaoishi. Sawa, tutashughulikia hilo. Turejee katika mipango inayotekelezwa na kuenea nchini Tanzania. Moja mpango mkubwa kabisa unaoendelea nchini Tanzania ni kubomoa msingi wa umoja wa kitaifa na kuwagawa Tanzania. Matari mwelezea mkurugenzi na jinsi mpango huo unavyotekelezwa. Tuna watafuta wanaotekeleza miradi hiyo ambao ni Nabii Jarome Magaba, Juike Jawaba na Njorwa Mzokani. Hawa watatu hakuna anayejua kiundani mahali walipo, hawapo katika mfumo wa kuhifadhia taarifa za watu wa makazi.
Hawana namba za simu wala hawajulikani wanaishi wapi. Kwa kuwa ulikuwa ni mtu wa karibu na rais, unaweza ukatusaidia namna ya kuweza kuwapata. Hawa jamaa wote watatu nimewahi kukutana nao. Rais alinishirikisha wakati wa kuandaa huu mpango ili niweze kutoa ushauri wangu kama jasusi mbobezi na jinsi ya mpango unavyoweza kutekelezwa. Naomba nikiri kwamba nilitoa maoni katika huu mpango. Nilipata fedha nyingi tu kwa kutoa tu maoni namna mpango ule unavyoweza kutekelezwa. Baada ya hapo sikushirikishwa tena, kwani sikuwa sehemu ya utekelezaji. Nilipotoa maoni yangu waliendelea wenyewe kutekeleza kwa namna wanavyojua. Rais amekuwa na tabia kunishirikisha katika mipango yao mbalimbali ili nimpe maoni yangu kwa jicho la kijasusi, kwani mipango yao mingi ni ya hujuma. Unapopanga hujuma fulani dhidi ya nchi unatakiwa kujipanga kikamilifu katika kila upande ili siwe rahisi kujulikana. Hii ndio sababu amekuwa akihitaji jicho la kijasusi katika mipango mbalimbali. Tukirudi katika kile kikao cha siku hiyo, nilifanikiwa kuweza kukutana ana kwa ana na hao jamaa. Nabii Jeremia namfahamu muda mrefu tu, kwani amekuwa akitoa huduma za kiroho hapa Guinea na katika nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kabla ya kumkuta katika kikao kile, nilikuwa na ufahamu upande wake mmoja tu wa kichungaji. Siku hiyo ndipo nilipokuja kujua upande wake wa pili kwamba ni mtu anayetumiwa katika kufanikisha mipango mbalimbali ya kile kikundi nilichokuambia, akiwa amejifunika mwamvuli wa unabii. Jerome ni jasusi mbobezi. Babake alikuwa mzaliwa hapa Guinea, akiwa anatoka katika nchi moja ya Ulaya. Babake alikwisha fariki na mamake amerudi Ulaya. Wakati fulani Jerome aliondoka na kumfuata mamake Ulaya. Huko aliishi kwa miaka zaidi ya 10 na ndipo akarejea hapa Guinea na kuanza kutoa huduma za kiroho. Rais ndiye aliyekuwa ameniuma sikio kwamba huko alikokuwa amekwenda Jerome alipata mafunzo ya ujasusi. Kazi ya kichungaji anayoifanya ni kiini macho tu. Aliwahi kuvamiwa katika makazi yake na watu wasiojulikana, wakaua walinzi na ndugu zake wa karibu, ila yeye na familia yake wakatoroka. Tangu wakati huo Jerome hajulikani anaishi wapi wala familia yake iko wapi. Anayejua mara na kuishi Jerome ni rais. Hata hao wengine Juike na Njorwa, rais ndiye mwenye taarifa zao za kina, kwani wote wako chini yake na taarifa zao zote wanazifikisha kwake. Matayo, tunaweza kumpata huyo nabii, alisema Ruby, na wote wakageuka na kumtizama. Tumeambiwa kwamba mara nyingi amekuwa akitumia mtandao katika kufanya huduma za kiuchungaji. Ndiyo, amekuwa akijiunga na waumini wake kwa njia ya mtandao akiwa mahali kusikojulikana, akihubiri na hata akiombea watu kutoka mahali hapo. Mkurugenzi alisema, sawa. Najua atakuwa ameweka ukuta mzito sana mtandaoni ili asiweze kujulikanika mahali alipo. Tunaweza kuvunja ukuta huo na kujua mahali alipo. Nimeingia katika tovuti ya kanisa, nimefuatilia ratiba ya ibada inaonyesha kwamba siku ya Jumamosi kunakuwa kuna maombi kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Nimefuatilia katika Jumamosi tatu mfululizo Jerome amekuwa akiendesha maombi mubashara kwa njia ya mtandao. Kama leo hii akiendesha maombi kwa njia ya mtandao pia, basi tutamfuatilia na kujua mahali alipo kisha atafuatwa, Ruby alisema. Italazimu kuwa makini sana likitokea yupo kanisani tumfuate hapo na au kumfuatilia kujua anapoelekea. Tukifanikiwa kumpata tutaweza kuwapata wenzake Juike na Njorwa anaoshirikiana nao katika kutekeleza hii mipango. Matayo alisema akamgeukia Dr. Maximus. Mkurugenzi, hebu naomba sasa tupige zile picha ili kumuonesha rais kwamba nimetekeleza agizo lake la kukuua. Hatuna damu ya akiba hapa, hivyo itatulazimu kuchukua damu kidogo ili kulifanya tukio kuonekana kuwa rahisi. Da, siamini kama tumefikia hatua hii. Rais ni mtu wangu wa karibu sana ambaye tumeshirikiana katika mambo mengi. Sikutegemea kabisa kama siku moja angeweza kuelekeza ni uawe kirahisi namna hii. Katika ulimwengu wa siasa hakuna rafiki wala adui wa kudumu. Rafiki wala anaweza kuwa ni adui wa kesho na adui wa leo anaweza kuwa ni rafiki wa kesho. Hawa ni watu ambao wakati wote wanaangalia maslahi yao. Pale maslahi yake yanapokuwa yako mashakani, atafanya kila lilo ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba analinda maslahi yake. Unapokuwa na ukaribu na wanasiasa usilisahau hilo kabisa yani. Nashukuru nimejifunza kitu kikubwa sana. Mkurugenzi, muda unakimbia, hebu naomba twende tukalikamilishe zoezi lile. Walitoka ofisini wakashuka katika handaki. Mkurugenzi hakuwa mgeni wa ile nyumba, hivyo maandalizi yalifanyika, ikapatikanika damu ya zoezi la kutengeneza picha zinazoonyesha mkurugenzi ameuawa ilikafanyika.
ambazo zilifaa kumshawishi mtu yote kwamba mtu alionekana katika ile picha alikuwa ameuawa. Zoezi limekamilika. Hizi picha atatumiwa rais. Kwa sasa hivi utapumzika huko chini. Pale tutakapokuhitaji tutakuja kuchukua. Dr. Maximus alikuwa ameingizwa katika chumba alimokuwa amewekwa Ravindra, akaachwa apumzike. Mlango ulifungwa kwa nje ili asiweze kutoka. Hakuzimiwa taa kama ilivyokuwa kwa Ravindra. Baada ya zoezi lile kukamilika, Matayo na Gosugosu walikuwa wamerejea ofisini. Walikagua zile picha wakachagua kadhaa nzuri kwa ajili ya kumtumia rais. Sasa tumalize sehemu ya kwanza ambayo ni kifo cha mkurugenzi, alisema Matayo na kumpigia rais simu kupitia namba aliyokuwa amempatia. Simu ikapokelewa. Hello. Mheshimiwa Rais, unazungumza na Matayo. Matayo, nilikuwa nasubiria simu yako kwa hamu kubwa sana. Umefikia wapi katika ile zoezi? Mheshimiwa, nimemhoji mkurugenzi hadi kwa njia ya mateso makali sana, lakini bado ameshikilia msimamo wake kwamba hajui mahali aliko Jason. Nilijidhihirisha yuko tayari kufa kuliko kuonesha alipo Jason, hivyo nikaamua kummaliza. Umemua? Ndio Mheshimiwa Rais, kama ulivyonielekeza. Hata ningemtesa kwa kutwa nzima asingeweza kabisa kusema chochote kile, ndio maana nikaamua kummaliza. Ulipita ukimya, alafu rais akasema, sawa, fanya kama nilivyokuelekeza, mwili wake hautakiwi kuonekana. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Unahitaji ni kutumia picha ili ujiridhishe kwamba tayari ameuawa? Hakuna lazima picha zihifadhi. Sawa Mheshimiwa Rais. Vipi kuhusu ile swala la Ravindra? Ninalishughulikia Mheshimiwa Rais, nikipata chochote kile nitakujulisha. Jitahidi sana upate jibu kabla ya jua kuzama leo. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais, alisema Matayo na simu ikakatwa. Tumemaliza hili. Sasa rais atakuwa anajiandaa kuteua mkurugenzi mwingine. Inamuumiza, lakini hana namna nyingine ya kuweza kujitetea kuhusu Jason zaidi ya kusema tu kwamba mkurugenzi ambaye anafahamu jambo la Jason ametoweka, na tutasikiliza kile atakachokuwa amemwambia Barnabas pale atakapokuwa amempigia simu. Matayo alinyamaza. Ninaogopa sana wanasiasa, Ruby alisema. Tumeendelea kupiga hatua na sasa misheni yetu imetanuka zaidi. Tumefahamu kuhusu mpango wa kubomoa misingi na kuwavuruga Watanzania. Huu mpango mkubwa na mbaya mno kama utafanikiwa. Tayari watu wapo kazini kuhakikisha kwamba wanautekeleza. Jukumu letu kwa sasa hivi ni kufahamu kila kitu kuhusiana na mpango huo na hatua zake za kutekeleza utekelezaji. Baada ya kufahamu kila kitu, tutamfahamisha Mheshimiwa Rais na wao watachukua hatua kwa namna watakavyoona nafaa. Taarifa tutazipata kutoka kwa watu watatu ambao ndio watekelezaji wa mipango hiyo. Watu na Beja Lome, Mgaba, Juike Jawaba na Njorwa Mzokani. Wakati tukiendelea kuwasaka watu hawa, mpango wa kuharibu kisiwa cha Nwenga unaendelea. Shanisi Drabara ndiye msimamizi mkuu wa kisiwa cha Nwenga. Nahitaji kukutana naye katika hili, nitaomba msaada wa Dalani. Yeye ana mtandao mkubwa sana hapa Kuinea na inaweza ikawa ni rahisi sana kwa kuweza kufanikisha mimi kukutana na Shanisi. Kama una uhakika Dalani anaweza akasaidia katika hilo, zungumza naye. Matayo alichukua simu akampigia Dalani. Halo, alisema Dalani baada ya kupokea simu. Dalani, unazungumza na Edmonds hapa. Oh, bwana Edmonds, habari za muda huu ndugu yangu? Habari ni nzuri kabisa Dalani. Nimekupigia, nahitaji msaada wako. Niambie tafadhali, nini unahitaji nikusaidie Edmonds? Ni katika ule mpango wa kisiwa cha Nwinga nimefanikiwa kumpata msimamizi mkuu wa kisiwa kile, anaitwa Shanisi Drabala. Anaishi Kwemba. Mtaa na namba ya nyumba sijafanikiwa kuvipata. Mtaa na namba ya nyumba sio tatizo. Nahitaji kukutana na huyo mama, lakini kabla ya kukutana naye nataka kuanza kupata taarifa zake kwa kina. Naomba unisaidie kupata taarifa zake zote binafsi. Nataka kujua kila kitu kuhusu familia yake, kifo cha mume wake, mahusiano yake, kama kuna mtu ana mahusiano naye kwa sasa ya kimapenzi, na kila kitu kinachomhusu. Baada ya kupata taarifa hiyo, tutaingia katika hatua ya pili. Sawa Edmonds, nitalishughulikia na kuhakikishia tutapata taarifa zake zote. Asante sana. Ukipata chochote kitu utanijulisha tafadhali. Nitafanya hivyo. Alisema hivyo Darani na Matayo akakata simu. Saa 12 kasoro sasa. Huu ni muda mwafaka kumpigia simu rais na kumpa marejesho kuhusiana na lile swala la Vindra. Anatakiwa kuwa na majibu kabla hajapigiwa simu na Barnabas. Alisema Matayo na kumpigia simu rais wa Guinea. Habari za muda Matayo, alisema rais baada ya kupokea simu. Habari ni nzuri mheshimiwa rais. Umefika wapi kuhusiana na lile swala nililokuwa nimekuagiza ulifuatilie?
Mlifanyia kazi Mheshimiwa Rais. Vizuri, umefanikiwa kupata jibu gani? Mheshimiwa Rais, ni kweli Lavendra amekamatwa na yuko nchini Tanzania. Amefichwa mahali pa siri ambako watu wangu bado hawajafanikiwa kupajua. Nimepata pia taarifa namna jinsi alivyoweza kutekwa. Lavendra amekamatwa akiwa yuko nyumbani kwake hapa Guinea. Alikuwa akijiandaa kuondoka usiku kuelekea Dubai. Waliomteka ni majasusi wa Tanzania ambao walitumia vitambulisho bandia vya idara ya State Services. Walimdanganya Ravindra kwamba wametumwa na rais kumchukua na kumpeleka mahali salama kufuatia vurugu zilizokuwa zikiendelea. Ravindra aliwaamini wale jamaa kwa haraka kwa kuwa walikuwa na vitambulisho bila kujua kuwa vitambulisho vile vilikuwa ni vya bandia. Alionekana akiamini kwamba kweli wametumwa na rais ili kumpeleka mahali salama bila kujua kwamba alikuwa ametekwa nyara. Baada ya kumteka ndipo wakampeleka Tanzania usiku huo. Hiyo ni taarifa niliyofanikiwa kuipata Mheshimiwa Rais. Watu wangu wanaendelea kuchimba taarifa zaidi na wakipata chochote kile watanijulisha mara moja. Asante Matayo kwa hii taarifa ambayo imenishangaza sana. Inaonekanika kwa muda mrefu walikuwa wakimfuatilia Ravindra hadi wakafahamu mahusiano yangu na yeye, na ndio maana wakajua wakitumia kigezo cha kutumwa na rais basi atakubali mara moja. Matayo, nataka ufuatilie zaidi ujue, je, kuna mtu yoyote hapa Guinea ambaye ameshirikiana katika mpango huo? Ninaamini kabisa hakuwa peke yao. Lazima walishirikiana na watu wa hapa ndani. Fuatilia hilo ili tafadhali tujue watu wanaoshirikiana nao. Nitafuatilia Mheshimiwa Rais. Unadhani kabla ya kesho asubuhi unaweza kuwa umepata jibu? Sina hakika Mheshimiwa Rais, kwa sababu swala hilo bado ni la siri kubwa sana. Hata hivyo nitajitahidi. Sawa, hakuna taarifa nyingine umeipata kutoka Tanzania? Hapana Mheshimiwa Rais, sijapata taarifa nyingine. Sawa, ukifanikiwa kupata taarifa tena nijulishe mara moja. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Jambo jingine muhimu sana. Mauaji ya mkurugenzi ni jambo la siri sana kati yangu na wewe. Naomba sifahamu mtu mwingine yote yule. Usihofu Mheshimiwa Rais. Hakuna atakayejua chochote kile. Sawa, endelea kufanyia kazi swala lile la Ravindra, alisema rais na kukata simu. Rasmi sasa nimekuwa mshiriki wa karibu wa rais. Amenishirikisha katika jambo la siri na ameni ataendelea kunishirikisha katika masuala mbalimbali ya siri bila kujua kama naelekea mwenyewe shimoni. Mata alisema. Hiki ni kipindi cha kuwa makini mno kwa sababu ikitokea akagundua kile kinachoendelea hapa, we are all dead. Gusugusu alisema. Yuko sahihi Gusugusu, makini mkubwa sana unatakiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna anachogundua. Tuendelee kujenga mtandao ambao utatusaidia katika kufanikisha mipango yetu. Tayari tunao viongozi wawili wa idara ya ujasusi wa Guinea. Hawa wanafahamu siri nyingi sana za nchi. Watatusaidia kufahamu zile siri ambazo zinazotuhusu sisi. Mambo yasiyohusiana na Tanzania hatuna haja nayo. Kila nchi ina siri zake na sisi tuko hapa kutafuta siri za mipango miovu kwa Tanzania. Tunaye pia Darani ambaye ni mmoja kati ya watu wenye uwezo na mtandao mpana sana hapa Guinea. Ninaamini kwa kuwatumia watu hawa tutaendelea kufanikisha mipango yetu. Matayo, huyu Darani sijui kwa nini ninapata ugumu sana wa kumwamini. Ninahisi kama vile anaweza akatugeuka huyu, Ruby alisema. Ruby, una tatizo la kuamini watu wewe, alisema Gusugusu na kucheka kidogo. Usihofu Ruby kuhusu Darani. Mtu ambaye mimi nimemwamini na wewe pia muamini. Siwezi kumshirikisha jambo mtu ambaye sijamwamini. Hofu yangu mimi ni kuwa binadamu hubadilika. Usihofu, kwa sababu tumeshamalizana na rais. Kinachofuata tusubiri simu atakayopigiwa na Barnabas ili tusikie kama kuna maelekezo mengine atampa. Vile vile tusubiri katika ibada ya leo kama Nabii Jerome atajitokeza au atashiriki kwa mtandao. Tunasubiri pia jibu kutoka kwa Darani kuhusiana na Shanis, na vile vile tunasubiri mrejesho kutoka kwa Profesa Damangi kuhusiana na majani kinga, Matayo alisema. Basi bwana, ibada ya Jumamosi jioni katika kanisa linaloongozwa na Nabii Jerome ilianza bila uwepo wa kiongozi huyo mkuu. Ibada imeanza lakini Jerome hayupo. Alikuwa amesema Ruby ambaye alikuwa makini kufuatilia ibada ile iliyokuwa inarushwa mubashara mtandaoni. Inawezekana akaibuka baadaye wakati ibada inaendelea. Alituambia mkurugenzi kwamba siku hizi Nabii Jerome huwaga anaibuka tu katika ibada bila kutoa taarifa. Matayo alisema, kama atatokea anaweza akashiriki kwa njia ya mtandao, na hapo ndipo ninaposubiria kwa hamu kubwa sana ili kuweza kubaini mahali alipo, Ruby alisema.
Waliendelea kufuatilia ibada ile hadi ulipofika wakati wa kusikiliza neno. Mchungaji kiongozi akapanda katika madhabahu. Ndugu waumini mliofika katika ibada hii jioni ya leo, napenda kuwafahamisha kwamba baba yetu hadi muda huu hajatokea, hivyo hatuweza kuungana nasi leo hii hata kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida yetu, tutasikiliza mahubiri aliyoyatoa wiki iliyopita. Karibuni sana kusikiliza neno. Alimaliza mchungaji kiongozi akashuka. Katika runinga kadhaa kubwa zilizokuwamo mle kanisani ilicheza rekodi ya mahubiri ya Nabii Jerome aliyekuwa ameyatoa wiki iliyotangulia. Tumemkosa leo, Ruby alisema. Tayari wamekwisha julishwa kilichomtokea Ravindra na wametakiwa kuchukua tahadhari na ndio maana hajatokea. Tunaendelea kuwasaka hadi watapata. Hawa wana taarifa nyingi kuhusiana na mipa. Alinyamaza Mateo baada ya Ruby kumfanyia ishara kwamba simu ya rais inaita. Mpigaji ni Barnabas. Hii namba ndio alikuwa ameitumia asubuhi, alisema Ruby. Halo, alisema rais baada ya kupokea simu. Mheshimiwa Rais, nilikuahidi kukupigia tena jioni ya leo ili kupata mrejesho wa yale masuala niliyokuwa nimekuelezea. Umefanyia kazi? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke kama ilivyokuwa asubuhi. Ndio, nimefanyia kazi tayari. Tukianza na lile swala la Dominic, nimekwisha toa maelekezo kwa mkuu mpya kwa polisi, maelekezo ya kutokumtafuta tena Dominic. Kwa hiyo yuko huru sasa. Vizuri, naomba asibuguziwe kabisa. Mheshimiwa Rais, hawa ni wakubwa zako, unapaswa kuheshimu. Bila wao usingekuwa mahali hapo ulipo. Ulichokifanya kwa Dominic ulivuka mstari, hivyo naomba usirudie tena, kwani hao jamaa wanaweza kukuondoa mara hapo walipokuweka muda wote ule wakitaka. Ninaelewa Madam Clara na haitajirudia tena. Na iwe hivyo. Vipi kuhusu Ravindra? Umefuatilia kupata taarifa zake? Nilichokufanikiwa kupata ni uhakika kwamba ni kweli Ravindra amekamatwa na yuko Tanzania. Majeshi ya Tanzania yaliingia hapa nchini na kumchukua. Rais alimuelezea kile alichokuwa ameambiwa na Mateo na majeshi wa Tanzania walivyokuwa wamemrubuni Ravindra akijifanya wanatoka idara ya State Services. Swala hili linapaswa lichunguzwe kiundani sana ili kujua ni namna gani hao majasusi wa Tanzania wameweza kupenya na kuingia kuenea wakapata vitambulisho vya State Services na kufanikiwa kumchukua Ravindra. Hili ni jambo la hatari sana Mheshimiwa Rais. Uongozi wa sasa hivi Tanzania umekuwa ukifuatilia kwa umakini sana kila kinachofanyika nchini Tanzania. Na kitendo cha Ravindra kutekwa ni ishara kwamba tayari watu wetu wameanza kulengwa. Tahadhari kubwa zinapaswa kuchukuliwa ili swala kama hili lisijirudie tena kwa watu wengine. Kila mtu katika mtandao apewe taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa ili kila mmoja awe makini. Tutafanya hivyo. Mheshimiwa Rais, hakikisha unafuatilia na kulifahamu swala hili kwa undani namna jinsi Ravindra alivyoweza kukamatwa. Ukiangalia kwa umakini swala hili utagundua kuna watu wa ndani kabisa ambao wameshirikiana na Tanzania au Tanzania imepenyeza watu wake hapa ndani waliowasaidia majasusi hao kuweza kufanikisha kumkamata Ravindra. Vile vile nataka ufanye mpango wa kumuua Ravindra kwa haraka sana, kwa sababu anafahamu mambo mengi sana na wanaweza kumbinya na akasema kila kitu. Fuatilia ili kujua namna tunavyoweza kumuondoa mara moja, japo najua litakuwa ni swala gumu sana kwa sababu hata mtu aliyenipa taarifa za kukamatwa kwa Ravindra hajui mahali alikopelekwa. Je, sawa, nitafuatilia na hilo pia. Jason amepatikana? Swala la Jason limekuwa ni gumu. Ugumu wake uko wapi? Nilimuita hapa Ikulu mkurugenzi nikampa maelekezo kwamba nataka hadi kufikia saa 12 jioni Jason amepatikana. Alikana kwamba hajui mahali alipo. Nikamwelekeza kwamba awe anajua au hajui, lakini nataka kabla ya jua kuzama jioni ya leo Jason amepatikana, na kama asipopatikana nitaweka kando urafiki wetu na kutumia nguvu kumlazimisha aseme mahali alipo Jason. Aliniahidi kwamba anakwenda kulifanyia kazi swala hilo. Alipotoka hapa aliwataka mlinzi na dereva wake waingie hotelini wakapate chakula. Wakati wa kila aliinuka akadai kwamba anakwenda mahali watu, na baada ya hapo hakuonekana tena. Kwa bahati mbaya hoteli hiyo aliyoingia kupata chakula haina kamera, hivyo hatujaweza kujua alikuwa amekwenda wapi. Hadi sasa hivi juhudi za kumtafuta kujua alipo zinaendelea. Kuna kila dalili kwamba mkurugenzi ametoroka ili kukwepa kuonesha mahali alipo Jason. Mheshimiwa Rais, hili sio swala la kufanya mzaha hata kidogo. Hakikisha kwa kila njia mkurugenzi anapatikanika ili Jason aweze kupatikana. Lazima mkurugenzi anafahamu mahali alipo Jason na ndio maana ametoweka. Nimekwisha toa maelekezo ya kumtafuta na hivi sasa anaendelea kutafutwa. Sawa, jambo jingine nataka umpigie simu Dominic umuombe msamaha kwa kitendo cha kuelekeza akamatwe. Vile vile mfahamishe kuhusu kutoweka kwa mkurugenzi. Sawa, nitafanya hivyo, alisema rais na simu ikakatwa. Mambo yamemwendea vizuri rais. Amejitoa katika kitanzi cha Barnabas kuhusiana na kupatikana kwa Jason. Mazungumzo haya rais na Barnabas yametupa jibu kwa nini Nabii Jerome Hajashiriki ibada ya leo. Wamepewa maelekezo wachukue tahadhari. Tukio la kukamatwa kwa Ravindra hapa nchini na kupelekwa Tanzania kimya kimya limewashtua sana. Tuache waendelee kuumiza vichwa kuhusiana na hili swala la Ravindra wakati sisi tukiendelea na mipango yetu, Matayo alisema. Naamini swala la Ravindra kuchukuliwa na majasusi wa Tanzania litamfanya rais awe karibu na wewe zaidi ili kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na mipango ya Tanzania hapa Guinea. Tumesikia pia Barnabas akitoa maelekezo kwa rais ya kutafuta namna ya kumuua Ravindra. Katika hili lazima rais ataomba msaada wako, Gosogoso alisema. Hili ni dirisha zuri sana kwetu kwa sababu kuwa karibu na rais nitaweza kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na mipango ya Guinea nchini Tanzania. Rais anapiga simu, Robi alisema akiongeza sauti ili wamsikilize vizuri mazungumzo yale. Mheshimiwa Rais, alisema mtu amepokea simu. Dominic, habari za muda huu? Rais alisema. Habari ni nzuri Mheshimiwa Rais. Dominic, nimekupigia simu kwa mambo mawili. Kwanza ni kukuomba msamaha kwa yale yaliyotokea. Hatukupaswa kufika hatua ile. Mimi na wewe wote tulijikuta katika kiwango cha juu cha hasira na kushindwa kufanya maamuzi sahihi, na ndio maana tukafikia hatua ile ya kuanza kutishiana. Samahani sana kwa kilichotokea na kuahidi hakitajitokeza tena. Mheshimiwa Rais, msamaha umepokelewa na mimi ninaomba pia unisamehe. Kama ulivyosema, wote wawili tulijikuta katika kiwango cha vya juu kabisa vya hasira na kushindwa kufanya maamuzi kwa busara. Hasira zilipelekea nikafanya yale maamuzi ya kutisha sana ya kuitisha maandamano yaliyosababisha vurugu kubwa, japo sikuwa nimetarajia vurugu zile kutokea. Matokeo yake watu wamepoteza maisha na mali za watu pamoja na miundombinu ya umma kuharibiwa. Hili limenisikitisha sana. Baada ya kupata utulivu na kutafakari, ndipo nikagundua kosa nililofanya. Ulikuwa sahihi kuelekeza kwamba nikamatwe kwani mimi ndiye chanzo cha vurugu zile kutokea kwa kuitisha yale maandamano. Lengo kuu la yale maandamano lilikuwa ni kushinikiza muuaji wa mwanangu atolewe kwa mafichoni na kufikishwa katika sheria. Kwa bahati mbaya, wanasiasa waliyateka yale maandamano na wakaharibu kabisa ajenda yake, wakaweka ajenda zao za kisiasa na kusababisha vurugu zile. Mheshimiwa Rais, nisamehe sana katika hilo. Nilikosea. Asante Dominic kwa kuwa muungwana na kukiri kukosea. Naomba tuyaweke kando hayo yaliyotokea na tufungue ukurasa mwingine wa mashirikiano. Sisi ni washirika na hatupaswi kugombana. Ugomvi wetu unaweza kupelekea mambo muhimu kushindwa kufanikiwa. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, tufungue ukurasa mwingine. Pamoja na kufungua ukurasa mwingine, kuna jambo ambalo nataka ni kushauri ulifanye. Sawa Mheshimiwa Rais, nakusikiliza. Nataka uitishe waandishi wa habari na kupitia kwao uombe radhi wananchi wote waliopatwa na madhila mbalimbali kutokana na zile vurugu. Kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao, kuna watu ambao wamejeruhiwa na wengine wamepoteza mali. Waombe wote radhi tu kwa kilichotokea. Hili itapunguza hasira kwa watu, na mimi pia nitafanya hivyo hivyo. Nitazungumza na taifa na kuwaomba radhi wananchi kwa tukio lile ili kupunguza hasira za watu. Nitaahidi kulipa fidia kwa watu wote waliojeruhiwa na waliopoteza mali. Naomba swala hilo tulifanye kesho. Sasa Mheshimiwa Rais, nitafanya maandalizi na mapema kesho jambo hilo litafanyika. Asante. Swala jingine ni kuhusiana na Jason. Kwanza kabisa ninaomba nikiri kwamba sifahamu chochote kile kuhusiana na kutoka kwa Jason, japo ninaamini anahusika katika mauaji yale ya Peter. Naomba vile vile nikiri kwako kwamba sihusiki kwa namna yoyote ile na mauaji ya mwanao na wala sijawahi kabisa kumchukia Peter kama ulivyokuwa ukidhani. Peter ni kijana wangu pia ambaye tumeshirikiana sana katika mambo mengi ya kiserikali, na hata mimi kifo chake kimenishtua sana na kuniumiza sana. Nina nia ya dhati kabisa kuhakikisha wote waliohusika katika mauaji ya Peter wanapatikanika na kufikishwa katika mkono wa sheria. Nina akili vile vile nilikuwa nikimkingia kifua mkurugenzi Dr. Maximus kuwa hajui mahali alipo Jason. Aliniaminisha, nikaamini kweli hajui chochote kile, na ndio maana nikawa nimemtetea. Hata hivyo, baada ya kuelekezwa kwamba Jason anatakiwa kupatikanika kabla ya jua kuzama leo, nilimuita mkurugenzi hapa Ikulu na nikampa maelekezo kwamba kama Jason hatapatikanika basi atajikuta katika matatizo makubwa. Alipoondoka Ikulu aliwatelekeza mlinzi na dereva wake na akatoweka, na hadi sasa hivi hajulikani alipo. Tunaendelea kumsaka. Kitendo cha kutoweka kinatupa picha kwamba anafahamu mahali alipo Jason, na inawezekanika pia alishiriki katika yale mauaji, na ndio maana anaogopa kuwa Jason akipatikanika atahojiwa na itajulikana kwamba naye alishiriki mauaji, na ndio maana ameamua kutoroka. Dominic, nakuhakikishia kwamba lazima mkurugenzi atapatikanika pamoja na Jason. Ninafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba mkurugenzi anapatikana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa hii taarifa. Mimi toka awali nilijua lazima tu mkurugenzi anafahamu mahali alipo Jason. Leo ametudhihirishia hilo baada ya kutoroka pale alipoona umevaa sura ya kazi na kumtaka aoneshe alipo Jason. Mheshimiwa Rais, nakubaliana nawe kabisa, kuna uwezekano mkubwa mkurugenzi naye anahusika katika yale mauaji na ndio maana amekimbia.
Asante kwa kuahidi kulishughulikia jambo hilo. Mimi niko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano ili hawa jamaa wapatikane. Je, nashukuru Dominic. Tusaidie katika hili jambo, lakini ninakuomba usiitishe tena mkutano wa waandishi wa habari kutangaza kumtafuta mkurugenzi kama ulivyokuwa umefanya kwa Jason. Utakuwa umeingilia majukumu ya vyombo vya uchunguzi. Je, nimekuelewa Mheshimiwa Rais, na ninakuahidi siwezi kufanya jambo kama lile tena. Kama nilivyokuambia, hasira zilinipelekea nikafanya mambo ambayo sikutakiwa kabisa kuyafanya. Rais na Dominic wakaendelea na mazungumzo halafu wakaagana. Rais anaendelea kuondoa vihunzi vilivyokuwa mbele yake. Amefanikiwa kwa Barnabas na sasa hivi kwa Dominic, baba mzazi wa Peter Lwambasi. Ruby, naomba fuatilia kwa ukaribu sana mawasiliano na rais. Anajua mahali walipo Jarome na wenzake na nina imani anawasiliana nao. Kama sio kwa simu basi wana njia nyingine za kuwasiliana, kwa sababu mkurugenzi alituambia hao jamaa hawana namba za simu. Kama hawana namba za simu lazima wana namna nyingine ya kufanya mawasiliano. Na rais ambaye ndiyo mkuu wao, hivyo lazima tuwasiliane nao. Basi msikilizaji, twende siku ya Jumapili ambapo utulivu ulikuwa ni mkubwa sana ukiendelea kutawala katika jiji la Naburi na viunga vyake. Watu walihudhuria ibada huku biashara zikiendelea kama kawaida, isipokuwa eneo la katikati ya jiji ambalo bado lilikuwa limefungwa. Ulinzi ukaendelea kuimarishwa sehemu mbalimbali za jiji la Naburi. Katika ikulu ya Naburi, hafla ya uapisho ilikuwa ikifanyika. Rais alikuwa akimwapisha mkuu mpya wa polisi. Rais alitumia hafla hiyo kuzungumza na wanakuinea, kuwapa pole wote waliopoteza mali zao na ndugu zao wakati wa vurugu zilizotokea, vile vile kuwasihi waendelee kudumisha amani. Aliwapa pole majeruhi wote na kuwatakia uponaji wa haraka. Alitangaza pia kuondoa marufuku ya kutoka nje ifikapo saa 11 jioni. Aliwataka watu waendelee na shughuli zao kwa masaa 24 na aliahidi pia fidia kwa waathirika wote wa vurugu zile. Matayo na wenzake walikuwa katika makazi yao wakiendelea kufuatilia kwa ukaribu sana mawasiliano ya rais ya siku ile, lakini hawakupata chochote walichohitaji. Sasa saa 11 jioni rais alimpigia simu Matayo kumuuliza kama alikuwa ana taarifa zote kutoka Tanzania. Matayo alimjibu kwamba hakuwa amepata taarifa yote ile. Giza lilikuwa limeingia huku utulivu ukiwa mkubwa. Tetesi za kutoonekana kwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi zimeanza kusambaa mtandaoni. Ruby aliwaambia kina Matayo, je, huu ni mpango wa rais? Taarifa hiyo imevujishwa ili ionekanike mkurugenzi amekimbia baada ya kuhusishwa na mauaji ya Peter Lwambasi. Leo ni Jumapili, siku ya mapumziko. Kesho ni Jumatatu, siku ya kazi. Mkurugenzi anatakiwa kuonekana kazini hadi kufika kesho jioni. Kama hata kwa ameonekana kazini, taarifa hii itaaminika ni ya kweli na mjadala mkubwa utaibuka, watu wakitaka kujua mahali alipo mkurugenzi. Tuendelee kufuatilia kila kinachoendelea, alisema Matayo. Saa tano kasoro dakika 10 usiku, simu ya Matayo iliita, akaipokea. Halo. Habari, unazungumza na Profesa Damagi hapa. Habari za muda huu Profesa, pole sana kwa majukumu. Nashukuru, nimetoka kazini tayari tangu nilipokuwa nimeingia jana. Kuna mambo muhimu sana nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Niko njiani nakuja nyumbani kwenu. Sawa Profesa, alisema Matayo na kukata simu. Mliosikika katika runinga iliyokuwa imeunganishwa na mfumo wa kamera zilizoweza kuzunguka nyumba ya kina Matayo. Katika kamera ya getini lilionekanika gari likiwa linaelekea katika geti. Walilichunguza gari lile hadi liliposimama mbele ya geti. Alishuka Profesa Damagi akabonyeza kengele. Matayo alikuwa ametoka akaenda kumfungulia geti akaingiza gari ndani. Karibu sana Profesa, alisema Matayo baada ya Profesa Damagi kushuka garini. Nashukuru sana, mnaendeleaje hapa? Tunaendelea vizuri, alisema Matayo na kumuongoza Profesa Damagi kuelekea ndani. Umehakikisha hakuna anayekufuatilia? Mimi sio mtaalamu wa mambo hayo. Magari ni mengi hivyo sijui kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia. Wakaelekea moja kwa moja ofisini waliko akina Ruby. Hakuna ambaye alikuwa akimfuatilia Profesa Damagi. Matayo alimuuliza Ruby. Hakuna, alijibu Ruby akiwa makini kufuatilia kamera zote zilizozunguka nyumba yao. Karibu Profesa, tumefurahi kukuona tena. Hata mimi pia nimefurahi kuonana na nyinyi tena. Hakuna aliyekuulizia kuhusiana na jeraha la mkononi? Wameniulizia nikawajibu niliumia nikiwa nyumbani. Karibu. Tupe taarifa nini ambacho umefanikiwa kukipata huko. Kisiwani mambo yanakwenda vizuri. Hakuna tatizo lolote ile, kila kitu kinakwenda vizuri. Uzalishaji wa majani unaendelea. Majani kinga tayari yamekwisha zalishwa boksi 200 ambazo zitachukuliwa kesho usiku na boti hadi katika ofisi yetu bandarini. Pale kuna bohari ambalo huhifadhia majani na au vitu vingine vinavyopelekwa kisiwani au vinavyotoka kisiwani. Usiku huo huo maboksi hayo yatapakiwa katika gari kubwa na kuondoka kuelekea mahali yanapotakiwa kupelekwa. Yanapelekwa wapi? Sijui yanakopelekwa. Mimi jukumu langu ni uzalishaji, ila yanakotumika sijui. Sawa, endelea.
Nafasi pekee ya kuweza kupata hayo majani vamizi ni kwa kulivamia hilo gari litakaloondoka hapo bohari kuelekea mahali linakopeleka hayo majani. Sina ujuzi katika mambo ya kiusalama, kwa hiyo hapo mtajua wenyewe namna gani mtakavyoweza kufanya, lakini nimeona njia ya kuliteka hilo gari ndio njia nzuri ya kuweza kuyapata majani hayo. Asante sana Profesa Damagi kwa hii taarifa. Saa ngapi majani hayo yataondoka kisiwani? Yataanza kupakiwa saa 4 usiku. Upakiaji utachukua saa 1. Saa 5 usiku boti litaondoka na itachukua nusu saa hadi dakika 45 kufika bohari. Upakiaji katika gari hautachukua muda mrefu. Baada ya hapo gari litaondoka. Utakuwepo wakati wa upakiaji? Ruben aliuliza. Nitakuwepo. Lazima niwepo kwani mimi ndiye msimamizi mkuu wa huo mradi wa kuzalisha majani. Lazima nihakikishe kila kitu kinakwenda vizuri. Asante kwa kutupa hiyo taarifa. Mapema kesho tutakwenda kufanya uchunguzi wa katika hilo bohari ili tupate picha ya mahali hapo jinsi palivyo. Picha halisi ya lile eneo tu itatupa urahisi wa kuweza kupanga namna ya kuweza kuchukua majani hayo. Mkifanikiwa kuyapata, namna gani mtaweza kuyaondoa hapa nchini na kuyapeleka Tanzania? Hilo lisikupe hofu. Baada ya kuyapata tutayafikisha Tanzania. Nimeuliza hivyo kwa sababu lazima itajulikanika kuwa majani hayo hayajafika mahali yalikuwa yanataka kufikishwa. Kwa hiyo utaanzishwa msako ili kubaini mahali yalikopelekwa. Njia zote zitafungwa na kila gari litakaguliwa. Usihofu Profesa kuhusu hilo. Tuachie sisi, tutajua namna ya kuweza kufanya. Baada ya kuyapata majani bado tutahitaji teknolojia ya kuyatengeneza kabla ya kuharibu maabara inayozalisha majani. Kitu gani kingine ambacho umefanikiwa kukipata huko kisiwani? Hakuna kingine zaidi ya hayo majani kuwa tayari kwa kusafirishwa. Sawa, familia yako umewasiliana nao? Ndio, nimezungumza nao. Hakuna tatizo kama wasipokuona usiku wa leo. Nimeuliza kwa sababu usiku wa leo utalala hapa nyumbani ili kesho tuamke katika zoezi la kuchunguza bohari. Hawana tatizo, wamenizoea kutokunena nyumbani kwa siku kadhaa. Vizuri, nenda sasa kapumzike, alisema Matayo na kumwelekeza Gosogoso ampeleke Profesa Damagi chumbani akapumzike. Katika swala hili tutahitaji msaada wa Darani. Yule jamaa na mtandao mkubwa, hivyo anaweza kutusaidia kuyapata na kuyaondoa majani hayo hapa Kuinea na kuyapeleka Tanzania, alisema Matayo akawa amechukua simu akampigia Darani. Habari za muda huu ndugu yangu Edmonds, alisema Darani. Habari ni nzuri tu Darani, nimekupigia kukuomba kuonana na wewe kesho kama hautajali. Kuna jambo nahitaji msaada wako. Ni kuhusiana na Shanisi? Hapana, ni swala jingine. Sawa, saa ngapi unahitaji tuonane ili nikusubirie nyumbani? Mimi napenda sana kufanyia mazungumzo yangu nyumbani kwa sababu ya usalama wa kutosha mahali hapa. Nitakuja saa 5 asubuhi. Sawa, utanikuta nyumbani ninakusubiria muda huo. Kuhusu Shanisi bado ninalifanyia kazi swala lake na nitakupa mrejesho muda wote ule nitakapokuwa nimepata majibu. Asante, nashukuru sana. Sawa ndugu yangu. Tutazungumza zaidi kesho. Alisema Darani wakawa wameagana. Kumepambazuka siku ya Jumatatu, utulivu ukiendelea kutawala katika jiji la Nabuli, watu wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, isipokuwa eneo la katikati ya jiji ambako bado kuliendelea kufungwa ili kupisha usafi na matengenezo ya miundombinu muhimu iliyokuwa imeharibiwa wakati wa vurugu. Katika makazi ya kina Matayo, ratiba ya asubuhi ilikuwa ni kuelekea katika bohari iliyokuwa imehifadhia mizigo iliyokuwa inatoka na inayokwenda kisiwa cha Nwinga. Hadi kufika saa 3 maandalizi yote yalikuwa yamekwisha kufanyika. Matayo na Profesa Damagi waliondoka kuelekea bandarini. Profesa Damagi alimsaidia Matayo kupata picha nzuri za eneo zima la kuzunguka bohari ambapo majani yatapokelewa. Baada ya zoezi hilo kumalizika, wakaondoka kuelekea nyumbani kwa Darani ambaye alikuwa na miadi ya kukutana na Matayo saa 5 asubuhi. Saa 5 na dakika 3 iliwakuta tayari wameshawasili nyumbani kwa Darani. Walimkuta akiwa anawasubiria kama alivyokuwa ameahidi. Walipelekwa katika sehemu ya juu ambako Darani hupenda kuitumia kwa ajili ya mazungumzo na wageni wake muhimu. Karibuni sana. Nimefurahi kwamba tumekutana tena, Darani alikuwa amesema baada ya mazungumzo ya hapa na pale ya utangulizi. Matayo hakutaka kupoteza muda, akamwelezea Darani msaada aliyokuwa na uhitaji. Walijadiliana kwa kirefu kuhusiana na namna jinsi watakavyoweza kuyachukua majani yale. Alafu Darani akampigia simu mtu mmoja akamtaka afike pale nyumbani kwake, na waliendelea mazungumzo, na ilipofika saa 6:30 mtu yule alikuwa ametwa na Darani alifika. Darani alimtambulisha kwa akina Matayo kwamba mtu yule anaitwa Ziki. Darani alimwelezea Ziki kuhusiana na ule mpango wa kuyachukua yale majani pindi atakapokuwa yametoka katika bohari. Jambo hilo ni dogo sana. Kutakuwa na watu wangapi katika hilo gari litakalobeba majani? Kutakuwa na watu wawili ambao ni dereva na msaidizi wake. Sawa, tutalifanikisha hilo kwa ufanisi mkubwa, alisema Ziki kwa kujiamini.
Mazungumzo yaliendelea hadi ilipofika saa 9 alasiri, Profesa Damagi alipoomba kuwaondoke ili akajiandae kwa ajili ya kuelekea huko kisiwani jioni kusimamia zoezi la upakiaji wa majani katika boti. Walimwaga Dalani wakaondoka. Matayo, huyu jamaa ukimtumia vizuri atakusaidia katika mambo mengi sana. Ana mtandao mkubwa wa watu. Amepachika watu sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia katika shughuli zake. Sikujua kama kampuni ya ulinzi inayofanya shughuli za ulinzi pale bandarini ni ya kwake. Amejipanga vizuri sana kwa ajili ya kufanikisha shughuli zake huyu jamaa. Kutoka kwa Dalani walielekea moja kwa moja katika makazi ya kina Matayo, halafu Profesa Damagi akaelekea nyumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini jioni ya siku ile. Mambo yanakwendaje huko? Aliuliza Ruby. Kila kitu kinakwenda vizuri. Nimeliona bohari lao na mazingira yake. Ni mahali penye ulinzi mkubwa sana. Baada ya kutoka hapo tulielekea kwa Darani, nikamwelekeza msaada niliokuwa naohitaji, akakubali kutusaidia. Ambacho hatukukijua kumbe Darani ana kampuni binafsi ya ulinzi ambayo inalinda mageti 8 pale bandarini na sehemu nyingine kadhaa za bandari. Kwa hiyo kazi hiyo ya kuyachukua yale majani itakuwa ni rahisi sana. Gari lilobeba hayo majani litakapotoka lazima litapita katika moja ya mageti yanayolindwa na kampuni ya Darani. Kwa hiyo basi mara tu gari hilo litakapokuwa limetoka getini, taarifa itatolewa na litaanza kufuatiliwa. Litasimamishwa mahali na watu watakaokuwa wamevaa sare za polisi watakagua gari na kumtuhumu dereva kubeba dawa za binadamu zilizokwisha muda wake. Ataondolewa mahali pale kama vile anapelekwa polisi, kisha majani yale yatahamishwa katika gari jingine, kisha dawa za binadamu ambazo zimekwisha muda wake wa matumizi zitapakiwa katika hilo lori. Dereva hatafikishwa polisi, atafikishwa mahali, atapekuliwa, alafu atatekelezwa hapo. Wakati huo tayari taarifa itakuwa imetolewa polisi kwamba kuna gari limebeba dawa za binadamu zilizoisha muda wake. Polisi watafuatilia gari hilo na kulikamata. Majani yatakapochukuliwa yatapelekwa moja kwa moja katika bandari bubu ambako yatapakiwa katika boti maalum itakayopeleka Tanga. Hatasafirishwa kwa njia ya barabara. Pale Tanga yatapokelewa na kupelekwa na kwenda kupandwa katika hifadhi zilizoathiriwa na majani sumu. Wataalamu wetu pia watapatiwa majani hayo pia ili waweze kufanyia utafiti waone namna ya kuweza kuzalisha kwa wingi ili kukabiliana na tishio la majani sumu. Misheni itakuwa imekamilika. Nitampigia simu rais, nitamfahamisha ili atoe maelekezo mkoa wa Tanga kuyapokea majani hayo. Hivyo ndivyo ambavyo mpango utakavyokuwa, Matayo alisema. Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu hii hapa ya 18. Tupo pamoja katika sehemu ya 19 kujua nini kinaendelea. Simulizi yetu imeandikwa naye Patrick CK na Sonda Electronic kutoka hapa Simulizi Mix YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tukutane sehemu ya 19 na 20, tuwe tunafika mwisho wa simulizi hii tamu ya Agano la Matayo. Lakini mwisho wa simulizi kama nilivyokuambia, tutakuwa na simulizi ya Nchi ya Upanga, simulizi ya kifarume, zile farume za kale. Tukutane msikilizaji katika kisa hicho na katika sehemu inayofuata, sehemu ya 19. Mpaka wakati huo, bye bye.